Kutana tena katika Viwanjani kwa ajili ya kujuzana habari mbalimbali za kimichezo kwa weekend nzima hii tangu tulivyoachana siku ya Ijumaa, lakini pia kwa wiki ambayo imeanza leo hii na kuendelea, nini ambacho kinakwenda kutukia, ni matukio gani makubwa ambayo yametokea, tunakuja kuyajadilia hapa kwa kina inavyostahili, lakini kwa michezo inayokuja na yenyewe pia tutaitangazia kwa kiasi fulani na wenyewe kuhusiana na michezo ambayo inakuja ligi kuu na ligi mbalimbali ambazo zinaonekana kupitia Azam TV. Mimi ni Pasco Kabombe, karibu sana. Nikwambie tu wiki hii itakuwa ni moja kati ya wiki ya moto pia na matukio mengi makubwa ambayo yanakuja kufanyika, lakini usisahau tu kwamba ligi kuu itaendelea siku ya kesho kwa mchezo kati ya Singida Black Stars, wenyewe watakuwa wanacheza na timu ya Mashujaa Football Club kwenye uwanja wa KMC. Singida wameomba kidogo kwa sababu wamemalizia mechi zao za kimataifa hapa Dar es Salaam, wakaona wasipate tabu sana ya kwenda mpaka Singida kwa mchezo huu unachezwa KMC siku ya kesho, na itakuwa ni mchezo mapema zaidi majira ya saa 8 na saa 10:15 kutakuwa kuna mchezo kati ya Mbeya City dhidi ya Yanga. Hizo ni mechi za kesho za ligi kuu. Lakini kukumbushe pia kuhusiana na knockout ya mama ambayo itafanyika Oktoba 10 na mabondia watapanda ulingoni wengi sana, na mechi karibu zote ni za kimataifa. Ni kati ya Mtanzania na bondia ambaye anatoka nje, na baadhi ya Watanzania ambao watapigana ni pamoja na Ibrahim Mafia, Abraham Magoma na Salim Kasim, wote watapanda ulingoni. Niwakumbushe tu kwamba leo kutakuwa kuna michezo katika Serie A ambapo Parma watacheza na Torino saa 1:30 usiku kupitia Azam Sports 3 HD. Genoa atacheza na Lazio saa 4 kasorobo usiku kupitia hapo hapo na Azam Sports 3. Lakini kwenye La Liga pia kuna mchezo mwingine mmoja unachezwa leo hii ambapo Valencia wanacheza na Real Oviedo ambao walitaka kumsumbua mtu akapigwa comeback ya maana. Mechi itakuwa Azam Sports 4 kuanzia majira ya saa 4. Hiyo ni kwa uchache sana. Karibu tuchambue habari mbalimbali za kimichezo. Nimejitambulisha mwanzo, Pascal Kabombe, niko na Andrew Kinga Mkono pamoja na Rashid Hamisi. Bwana, mko sawa?
Tuko sawa
Tuko vizuri?
Tuko fresh.
kabisa kabisa.
Tuko fresh. Super kabisa.
Tuko sawa sawa. Weekend ambayo tumeshuhudia timu zetu 5 za Tanzania zikienda hatua inayofuata.
Mm.
Mlandege peke yao ndo ametuangusha.
Mandege.
Lakini wamepambana.
Pambana kweli.
Pambana.
Ukitolewa kupambana hii nani?
Wameshinda, yaani wameweka heshima ya nyumbani kidogo. Wameshinda 3-2 kaka.
Hawaja sema kule kwa sababu
Au ndio ile usema kwa mbinde.
Mazingira. Kwa bibi.
Mbili. Kwa mbinde mbili.
Lakini
Tuwapongeze kwanza KMKM.
Mm.
Wenyewe ndo walikuwa wa kwanza kabisa, hawataki tabu na mtu.
hata kitabu yes.
Bado mkishinda mtakutana na Azam, Azam watatukuta.
Hawa ndo
Wenye mapema wametangulia.
Wakamaliza shughuli yao.
na mechi yao ilikuwa dume, ile mechi ya KMKM na wale Sport Port ilikuwa mechi dume sana, yani mechi ilikuwa na ushindani sana, yani ilikuwa mechi yani ya kiwango cha Champions League.
Tatu lakini.
Sawa, lakini mechi ilikuwa nzuri sana.
Walishinda 2-1.
2-1.
2-1 2-1 mechi zote KM kashinda 2-1 2-1.
2-1. Mechi ilikuwa ina ushindani sana uwanjani. Yaani wale jamaa kweli mpira wa Afrika umebadilika. Ile timu ya Djibouti ilivyokuwa inacheza, sikutegemea kuona mpira kama ule. Kwa sababu ile mechi ya kwanza sikuiona, hii mechi niona, unaona hii timu inacheza mpira mzuri.
Kabisa. Pengine advantage ya Sport kutokuwa na kiwanja kinachokidhi wakaamua mechi zote wazimalize Zanzibar, inaweza ikawa ilikuwa na faida kwa KMKM.
Faida lazima iwepo ile. Pale si unajua inakuwa kiandamizi zaidi. Kwa maana yake pale yani wewe ndio unachagua yani ufanye nini. Maana yake akikutoa, maana yake wewe uwezo wako tu ni utakuwa ni mdogo.
Mdogo, yes.
Kwa sababu unaishi naye karibia wiki mbili au wiki nzima uko naye.
Wiki nzima.
Na kwanza yeye ndo anakuwa anakurahisishia mazingira.
Okay.
Kwamba bana wewe usipate tabu, mimi sina hata mambo mengi. Wewe kama vipi asubuhi sisi tunapiga zetu urojo, chapati. Mchana unatuungia tasi. Wewe tu. Shauri yako, sisi hatuna mpango wote.
Na kilichokuta AS Sport ndio kilichokuta JKU msimu uliopita.
Sasa wale JKU walifaidi zaidi.
Kwa sababu
Kwa sababu walipata
Sababu
walikuwa
mwenge.
JKU ilitafutiwa hoteli 5 star.
Hawa Jibuti wanaweza wakapata boti tu.
Wale tafutiwa 5 star hoteli, kiwanja kizuri, vyakula vizuri, unajua akasema, walai vyakula vizuri tumewekewa. Hoteli 5 star, tumelala kwa raha. Mwisho wa siku
wakachezea za kutosha zile.
kaza choma zake kwa mzee.
Lakini si mara nyingi sana kuona, ukiacha Malindi ya mwaka 95, timu za Zanzibar mara nyingi huwa zinaondolewa mapema sana. Na Malindi yenyewe hiyo 95 alienda si kwa sababu ya ubingwa wa Zanzibar, ni kwa sababu ya ubingwa wa Muungano. Kwamba waliwashona vigogo wa huku bara wakapamba, walicheza nusu finali ya kombe la CAF.
Na kipindi kile ulikuwa kwa sawa sawa. Ulikuwa kwa sawa sawa.
Maana striker wao namba 9 alikuwa Mbulgaria.
Nyakati zimebadilika.
Winga Lunyamila, winga nani ndugu yetu ule wa Geita. Alitoka Simba kaenda Malindi.
Sifa Mnenge
Mnenge Suluja.
Mnenge
Suluja, Mnenge.
Kina Malitoli hiyo.
Mshikaji wangu sana, tuko na timu yetu mtaani, yeye namba, mimi namba 9, yeye namba 10. Pale Limbachia.
Hongera sana kwa KMKM kwa sababu nyie ndio mlikuwa wa kwanza, tumeamua tuanze na nyie kuwapongeza. Hongereni sana maana wote tuko ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na uzuri ya Rais Mwinyi na yeye pia kila goli anatoa milioni 5, kwa hiyo na nyie mmepiga mpunga.
Kwa 10 pale ya kutosha.
Maana kuna mtu mmoja aliniuliza sasa mbona goli la mama aliendi kule? Nikamwambia mama akipeleka kule goli inabidi huku mtu goli moja ale 10. Sababu kule tayari wana 5. Ukipeleka 5 nyingine
Sasa kule kuna goli la uchumi wa blue.
5 5 anachukua. Na pongeza pia Mheshimiwa Rais Mwinyi kwa uamuzi wako wa busara. Sasa shughuli najua iko kwenye raundi inayofuata. Hawa na milioni 5 ya uchumi wa bluu, huku na goli 5 la mama. Milioni 5 ya goli la mama.
Watapata, watagawana.
Wanagawanaje? Kwa sababu wote ahadi ni kwamba ukishinda yale magoli ndo.
Sasa si mnakubaliana tu.
Hivyo ukitoa sare upati?
Mnakubaliana basi, sikiliza.
Sijaona kama Simba amekabidhiwa chochote.
Mnakubaliana basi, sikiliza, sisi tunakuja hapo nyinyi.
Ndio nilikuwa nataka kujua kama ukitoa sare upati, si maana
Ukipata sare.
Sijaona hata picha.
Sare unapata milioni si goli.
Sara unapata?
yaani cha msingi goli eh?
Mimi sidhani. Mimi naamini ukishinda.
Kwa okoti.
Wewe umeona Simba ameokota?
Inawezekana ikapigwa picha baadaye ikaonekana. Labda tusubiri kuona. Siku bado ipo.
Mbona Singida Azam kapewa pale pale baada ya mechi?
Lakini boli lile hata bora hata kuokota.
Tutakuja baadaye kwenye mechi ya Simba.
No ball.
Tuingie sasa kwenye soka letu na moja kwa moja tukianza na mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika. Tuanzie jana alafu tutarudi juzi. Tuanze jana ambapo klabu ya Simba Sports Club imefanikiwa kusonga mbele katika mashindano ya Ligi ya Mabingwa Afrika baada ya kutoka sare ya goli 1-1 na Gaborone United. Sare hiyo imepelekea Simba Sports hatua inayofuata kwa ushindi wa jumla magoli 2-1 kufuatia ushindi wa bao 1 kwenye mchezo wa awali ambao ulichezwa kule Francistown, Botswana. Sare hiyo imepeleka Simba hatua hiyo na sasa Simba itacheza na timu ya Nsingizi Hotspurs ya Eswatini katika mzunguko wa pili. Hotspurs usingi.
Singizi.
Hotspurs jamani, Eswatini kweli Hotspurs. Haya. Baada ya mechi kumalizika, kocha Suleiman Morocco alizungumza na hiki ndicho ambacho alikisema.
Anatafuta njia wapi? Katikati ya wachezaji watatu bado.
Kuletea hiyo taarifa kuhusiana na alichokisema kocha Morocco kwa yale ambayo ameyaona yeye kwenye timu, maana amepewa ndo mchezo wake wa kwanza, amesimamia. Tumsikilize Hamad Suleiman Ali Morocco.
I don't think so that match was tough. We tried to play football, we try to follow up one, we try to keep the ball, to play with confidence, to try and try to use offensive pockets, defensive also. In defense, usually we were very flexible. From 4-2-3-1, we tried to went in 3-4-2-1, but some people around. Okay, let's talk about football. I think that we wasted maybe 30 minutes. So you see, if we like football, we have to support football. We have to try and play. Our team today try to play football. Even as a name, we are not like Simba. Simba is a big club, big team, but you saw that we play without any fear. And I think that we are a team who dominated in most of the time. Even in ball position, I think that we are better. But in some moments, they use their individual quality. You know, that end of the day, individual quality sometimes will give you results. So, but I'm proud of my boys. I think both of the matches, except some moments, maybe because we don't have this experience in international tournaments, and maybe because you see in my squad from 22 infield players, I have maybe 14, 15 under 23. So maybe this is also one of the points.
Nafikiri ilikuwa mechi ngumu, ilikuwa mechi ngumu, ina mambo mengi mechi manake, sio? Lakini kama nilivyosema katika interview zilizopita, ilikuwa ni muhimu Simba kuqualify mechi nyingine. Nafikiri tumeweza kukifanya. Tulianza first half, hatukuanza vizuri, tukajaribu in 20 minutes tukajaribu ku manage game. Baada ya pale tukatengeza some chances.
Hatukuweza kufanikiwa, tukapata penalty, nafikiri tukascore, tukaingia mchezoni. Nafikiri tumerudi second half, tumetengeza nafasi mbili tatu, nafikiri tulikuwa tumalize mechi zile kwa nafasi ambazo unapata timu kama hii katika mashindano kama haya, so strange kwangu mimi. Lakini nafikiri after all ni wapongeze wachezaji, wamefanya kazi nzuri, wamejaribu kuhakikisha kwamba wanacheza, wanajaribu kuimanage mechi na nafikiri tumefanikiwa. Congratulations kwao.
Naam, na nimeona mwishoni kabisa ulifanya substitution mbili au tatu za mwisho hapa kwa wakati mmoja. Nini ambacho kilikupelekea kufanya mabadiliko ya wakati huu katika muda huo?
Nafikiri still tulikuwa tunataka kushinda hii mechi, sio? Kwa hivyo nafikiri intensity ulikuwa unakuta Mpanzu hana wakati tena, huu ashakosa goli mbili tatu, nafikiri hakuwa mchezoni tena. Tukajaribu kuingiza wachezaji wengine ili kupata energy ya kuweza kuscore goal la pili, lakini na tumetengeza nafasi. Ndo mpira sometime uko hivyo, unatengeza nafasi unakosa, lakini nafikiri unahitaji kurudi kwenye uwanja wa mazoezi kufanya kazi kubwa zaidi ili kama tunataka kufanikiwa zaidi.
Shukrani sana kocha Ahmed.
Asante sana, kazi njema.
Na makocha wa timu zote mbili hao akizungumza, alikuwa ameanza kocha wa Gaborone United, nimemwelewa, anasema Simba ni timu kubwa, lakini wao walimiliki mpira kwa kiasi kikubwa, game walishika. Ni uzoefu tu umewaangusha, na kilichosaidia Simba, kilichoamua mchezo ni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Wakati mwingine huwa unamata pale ambapo hali inakuwa ngumu, na ndicho kilichotokea, tofauti na kwa ambapo vijana wengi hawana uzoefu wa michuano hiyo. Lakini kwa Hemed Morocco wote tumemsikia akazungumza lugha ya nyumbani na hicho ndicho alichokisema, lakini mimi nimeshika moja tu kwamba ameshangaa kwa hatua kama ile, kwa michuano kama hii kupoteza nafasi nyingi kwake kimekuwa so strange, ndo alitamka hivyo. Ameshangaa
Sio tunashangaa, lazima ushangae sana. Unajiuliza pale what happened.
kwenye michuano kama ya knockout hautaki kupoteza nafasi nyingi.
Yeah, unajua yeah, kwa sababu unategemea kutengeneza nafasi ngapi? Utegemee kutengeneza nafasi nyingi. Kama vile umeona Gaborone, yani kama kwa mtu ambaye haifahamu Simba, wakikaa kwenye TV hivi unaweza kusema hao wenye nyeupe hawa ndio wako nyumbani hawa. Kwa sababu Simba walikuwa wamewekwa kwenye clamp namna hii. Kila wakipumua wanapumua kama samaki, unapumulia huku na huku. Yaani jinsi jamaa walivyokuwa wamecheza vizuri, wacheza vizuri sana. Yaani walifanyia kazi zoezi. Na bahati nzuri nimemsikia mwalimu hapa anakuambia walicheza without no fear. Na hicho ndo kitu kikubwa sana.
Hawakuogopa.
Yaani kwa walikuwa kwenye zero pressure kwamba okay, let's play the game. Yaani wherever itakavyokuwa. Na ndio kitu nafikiri kimewafanya kuwa better sana kiwanjani. Simba bado inaonekana ina shida nyingi technically. Inawezekana kwenye mchezaji mmoja mmoja inawezekana wakawa hawana shida kubwa, lakini technically nafikiri wana shida kubwa. So kuiunganisha hiyo inaweza ikawa pia ni sio jambo rahisi kwa sababu
Walikuwa na mwezi mzima lakini Misri.
sasa huo mwezi mzima alikuwa nao nani na sasa hivi timu iko mikononi mwa nani? So unaweza ukaona kwamba ni mtihani mkubwa, sio? Lakini kuna jana nilivyokuwa nawatazama wale Simba, kuna maeneo mengi sana walikuwa wanafanya makosa. Katika eneo ambalo kwangu niliona lilikuwa lina shida kubwa kwao ilikuwa ni eneo la midfield. Mwalimu alimuintroduce Morris ambaye jana alikuwa superb sana.
Abraham. Yes.
Alifanya vile ambavyo huwa mimi natamani kumuona yule Morris wa national team, na jana pia nilikuwa naona alikuwa na anasema na movement nzuri sana. Kagoma alifanya kazi yake sawa sawa.
Sawa sawa.
Shida yangu mimi ilikuwa kwa yule Kante. Yule Kante ndio shida yangu ilikuwepo pale, kwa sababu nafikiri kwangu mimi Kante kama walikuwa wanamuassess vizuri kwenye benchi, nafikiri Kante hata dakika 20 hakupaswa kumaliza. Kwa sababu kuna vitu alikuwa anafanya unamuona kabisa huyu hayuko timamu kwa maana ya fitness yake.
Mi labda niliona tofauti Rashid. Mi nadhani Kante hajazoea kucheza double pivot. Kwa sababu huku Kagoma anakaba, juu Abrahamu anasambaza. Kwa hiyo akajikuta kila mahali anaenda.
Sasa kama hujazoea kucheza double pivot, si ndio? Manake wewe strength yako ni nini? Yaani manake unataka kuniambia strength yake yeye ana uwezo wa kuibeba timu.
Si ndio?
Sasa inawezekana pale anapotaka kusimama Kagoma yupo. Kisogea juu yuko bwana mdogo.
Sasa shida technically niliyoiona mimi.
Unajua unakosa positioning uwanjani eh?
Mimi sasa shida niliyoiona mimi. Kwanza ni mzito kufanya movement. Mbili, pass ambazo watu walikuwa wanaamini ndio bora kwenye pass, wrong balls. Zote alipiga tatu, zote hewa. Alipiga pasi ya kwanza akaitupa. Akaja ya pili akaitupa. Ya tatu kaitupa. Kwa hakuna accuracy, si ndio? La tatu, namna ya kurudi na kuja kufanya
Ulinzi.
wale eneo la ulinzi, wale Gaborone wasicheze eneo lile, kwa maana ya kufanya marking position. Hiyo pia nayo ilikuwa inamsumbua. Kwa manake technical alikuwa anaonekana hayuko fit 100%. Kwangu mimi kulikuwa kuna option ambaye niliamini yule Keita yule ambaye kuna muda wanamtumia kwenye eneo la Anthony Mlingo angeweza kucheza pale, Kamara yule angeweza kucheza pale Nabi, sio?
Kama Nabi kama
Nafikiri ingekuwa much better. Simba wangeweza kuwa na mchezo mzuri, yani nilivyokuwa nafikiri mimi, lakini lazima utuheshimu position ya mwalimu na benchi la ufundi, wao ndo wana training ambao sisi hatufahamu.
Pengine kwenye mazoezi kuna ABCD ambayo sisi hatuzijui, yes.
Lakini kwa jicho langu ambalo nilikuwa natazama, nilikuwa naamini yule Kamara angeweza kufanya kitu bora sana kuliko yule Kante kwenye eneo la midfield, kwa sababu tayari Morris alikuwa na uwezo wa kuzunguka maeneo mengi. Sasa ulikuwa unahitaji mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kupocha tu na
Mlainishaji.
kuingiza vitu viingie. Sasa kama inawezekana Kante ndiyo inawezekana umbile lake, inawezekana labda anahitaji muda kuwazoea wenzake, lakini hii ni hatua ya kwenda kuqualify kwenda hatua inayofuata, si ndio bwana eh?
Inafuata.
Sasa ukitazama walivyokuwa wanacheza inakupa maswali mengi sana ambayo kimsingi unajiuliza, mimi to be honest sijawahi kuona Simba ambayo imecheza vibaya ndani ya miaka 7 kwenye mashindano ya CAF kama Simba ambayo nimeishuhudia jana. Yaani ile ndo Simba ambayo sikuielewa kabisa completely.
Sawa, kinga mkono kwa upande wako namna ulivyoitazama mechi kwa dakika zote 90.
ile unasema kuna wakati unasema tia maji tia maji. Yani ili safari iende nasimama naweka maji, ndio ilivyokuwa jana. Na Gaborone United watajilaumu wenyewe kwa kushindwa kuitoa Simba hii, kwa sababu Simba haikuwa kwenye kiwango kizuri kuanzia kwa mabeki kwenda mbele kote hawakuwa vizuri, na unaona moja kwa moja inaonekana timu kwamba hakuna muunganiko wa kiuchezaji, na vile vile inaonekana wachezaji wamepoteza kujiamini. Yaani ule uwezo wao wa kujiamini umeondoka kwa sababu timu haichezi kitimu. Yaani kuna wakati unasema bora mchezaji mmoja mmoja, na wachezaji hata mmoja mmoja na wenyewe hawako vizuri kwenye mchezo. Yeye anasema Kante ni mfano tu wa miongoni mwa wachezaji wengi wa Simba ambao katika mchezo huu wa jana walionyesha hawako vizuri kwa jinsi ya uchezaji. Ile binafsi tu mchezaji kumuona, unamuona awa kama alikuwa anazurura, tukiacha goli alilofunga muda mwingi, nafasi aliyopata akapoteza. Yaani unamuona ni mchezaji ambaye hayuko mchezoni.
Hii penalty ya Simba sijajua walimu wanabadilika na wachezaji wanabadilika. Wakati tunacheza sisi hapo, wakati tunacheza sisi, yule beki wetu sisi angepata kadi, lakini asingempeleka kwenye box. Yani angepiga hapa kuanzia hapa kote.
Pale
Sasa mimi nikukumbushe tukio kama hili limetokea jana kwenye mechi ya NBC Premier League kati ya Pamba na TRA.
sasa na TRA.
Kuna moment moja ilipigwa pale 1-2, akawa ameingia yule na Chibinge. Afu cheki vibuya kana mkimbiza na Chibinge. Ilikuwa ni hatua mbili kuingia kwenye box.
Akapiga pema mapema.
Kamchukua kama alivyo. Kamchukua kama alivyo akaenda na chini.
Yani kile kilichokuwa pale, Shamu aliamini ana kasi ya kukuta.
Naam. Ah, sio kweli.
Unaona eh? Na mimi nisema kwamba uamuzi wake aliofanya ni bora angeendelea kumkimbiza vile, kwa sababu nani Rushen alikuwa na nafasi ya kwenda kucheza ule mpira.
Na ndo kosa lake hilo. Alafu bado hakuwa katikati ya lango.
Yani Rushen umeona katika speed alivyokuwa anaondoka, yani yeye angeendelea kumsumbua vile vile, Rushen alikuwa anaenda kucheza ule mpira.
Alikuwa anaucheza bado kipa alikuwa ameshabana engo.
Alikuwa anatoka, Kwa hiyo yani sema sasa ndo wakati mwingine mshambuliaji naye tunaweza kumsifu mshambuliaji kwa mjanja akaingia kwenye njia yake zaidi. Kwa hiyo akajigonga.
Unajua kwa sababu gani sisi tulikuwa kocha wetu mzee wangu Madaraka Bendera. Sasa hivi yuko anaishi Mererani bwana. Madaraka Bendera anaishi Mererani sasa hivi kocha wetu yule. Anasema ukiendelea kumkimbiza pia bila kumfanyia foul, anaweza akapunguza mwendo.
Lazima umparamie, hiyo ni penalti.
Ndio maana ndio alichofanya jamaa.
Yaani unaweza usiwe na dhamira kumchezea, lakini akaona mimi hapa kufunga ni ngumu. Anapunguza mwendo, na sio kwenye njia, lazima umparamie, penalti hiyo.
Wewe utamgonga mgongoni.
Umeelewa? Unakumbuka ile mechi ya Simba na Yanga Aziz Ki alichokifanya?
Lakini ile
Akamsubiri bwana, kazi iko kwenye speed, akamsubiria.
kazi akaja
Akagongwa.
Nga hii hapa.
akamparamia akapata penalti.
Unaona. Kwa hiyo
Lakini nafikiri ni calculation tu mbaya ya Chamou Karaboue.
ndio nasema ni
Kwa height yake, kwa uzito wake, si kweli kwamba angeweza kufukuzana na striker.
kwa hiyo na yule jamaa alishatangulia mbele hatua moja. Kwa hiyo
Lakini unajua kupiga hata kufanya tackling pia ni sanaa.
sio kila mtu anaweza kufanya vile.
Sasa kwa pale mpira kati ya striker, kama mtaalamu wetu atarudia hilo goli, mpira kati ya striker na
Sio kila mtu anaweza. Kwa angekuwa Rushine,
Ule mpira ulipigwa mrefu.
baada ya kujitangulizia ndani ya box, Rushine alikuwa karibu zaidi na mpira kuliko striker, ambao ilibidi Chamou sasa atulie.
Yeye angemwacha Rushine akalale.
Unaona?
Unaona?
Unaona, ngoja ngoja uone hapo alipotanguliza kwenye box.
Unaona?
Rushine alikuwa karibu zaidi kuliko striker. Na tunajua Rushine kwenye tackling
yeah, angeweza kufanya kitu. Unajua
angeweza kufanya kitu, yes.
Umeona?
hii moment mimi unajua unajua kabla ya hapa, ule mpira wakati unapigwa pap,
Umeona hapo eh? Mpira si umepigwa nyuma yao.
kuna
Kwa hiyo watu wote wamegeuka.
Wote
Uzuri
hapa, umeona
wakazunguka.
mshambuliaji yeye alikuwa na advantage moja.
hapa, umeona hapa, umeona hapa.
Umeona?
Kwa maana
Walikuwa sawa. Pale umeona paka wote wako sawa tu, wako sawa pale.
sasa angalia sasa moment inavyokuwa ngumu kwa yule. Maana ule mpira tafsiri yake umepigwa nyuma mgongo wake.
Yes.
Kwa maana yake ni ngumu yeye kuanza kufanya calculation za kwenda kuwin mpira, si ndio?
Mpira.
Maana yeye Chamou Karaboue alichotakiwa kufanya kwa haraka sana wakati ule mpira unakwenda, si ndio?
Unakula.
Wakati unavuka nyuma ya mgongo, angalia the sideway kwamba nani yupo,
Yange ange Kuna nani yuko?
Walikuwa line moja.
Kama ulikuwa uko line moja, manake pale unaweza ukafanya tactical foul, si ndio?
Walikuwa line moja yeye na Rushine. Hakuna wa mbele na wa nyuma. Foul, yes.
Ambayo inaweza ikaadhibiwa ukapata kadi ya njano, alafu ikawa haina madhara. Lakini baada ya yeye kufanya movement ya kuanza kumkimbiza, kumbuka Rushine alichelewa kureact baada ya kumuona tayari Karaboue anaanza kufanya movement.
Kuondoka.
Manake sasa kilichokuwa kinatokea, light kama angefanya tactical foul, manake alikuwa anakula umeme, kwa sababu tayari Rushine alichelewa kureact kufanya movement, si ndio?
Sasa kwenye kadi nyekundu kwenye sheria lazima uwe unalifesi goli katikati. Yaani usiwe ndani ya zile, unaona ule mchoro wa 18?
Usio kwenye engo zile.
Wewe ukiwa hapo within ndio inakuwa red card.
Sasa ile movement alikuwa nje ya box ile.
Walikuwa pembeni ile, labda mtaalamu wetu akirudia.
Hamna, hakuwa pembeni. Ile mtu anaingia hapa, ile kwa nenda hapo unajua.
Wewe unasema wakati mpira umewavuka
Umeona hapo?
Unaona mpira, unaona move hiyo?
huko
Hapa umeona hapo? Umeona ile?
Yule ndio wametokea kule ndo wanakuja ndani.
Yaani
Ilikuwa ni yellow.
na kingine mimi namuona Chamou kufanya kazi yake vizuri. Unajua kwenye mpira kuna jambo moja ambalo mchezaji anapaswa kujifunza wakati wote. Wewe beki, unapokuwa beki, unapokuwa na mshambuliaji, kuna moves zishapigwa kama mbili. Unaona kasi yako na yule mshambuliaji unaenda naye. Unaona ya kwanza imepigwa kaingia yeye wa kwanza kakuzidi. Umeenda umefanikiwa umemzuia. Ya pili imepigwa kaingia yeye wa kwanza kakuzidi, umemzuia. Ya tatu usiruhusu aingie yeye. Unaona? Uwezo kwa hiyo hii move ilipopigwa huyu akapotea. Ndio maana jamaa kaingia kirahisi, kaingia mbele, kamzidi spidi, kasababisha penalty. Ni uzembe, ndio nasema ile timu inapokuwa haiko kwenye mchezo, haiko kwenye kiwango, yani timu inakuwa imepotea, yani kila mtu anahangaika, hajui nini anachotaka. Umeona?
Wanasema Waingereza wana neno lao wanasema very rare. Yaani ni nadra mno beki akawa na mbio kuliko beki wa kati, acha pembeni. Beki wa kati akawa na mbio kuliko striker. Ni nadra sana.
Wewe unajua
So haitokei, lakini ni nadra sana.
Of course nada, kwa sababu si calculation, unajua defender.
kwa sababu mara nyingi unajua mpira unapopigwa yule mshambuliaji anajua huu mpira unapigwa, anaanza kugeuka yeye kukimbia.
Anaangalia mpira unapoelekea.
Wewe unaanza kugeuka, kile kitendo cha wewe kugeuka, yeye tayari ashatangulia hatua moja mbele. Kwa hiyo huwezi kumkuta. Umeona? Kwa hiyo cha msingi ni vile ndio ile mara nyingi unakushauri beki usikae na mshambuliaji kama tulivyokaa sisi hivi. Unatakiwa mshambuliaji akae mbele yako ili anapokuwa anageuka wewe unakuwa na nafasi ya kucheza, kujitanua kama wewe beki. Unaona? Ukimweka hapa, huyu akiondoka hapa wewe utapata tabu tu, lazima utafanya kitu cha kijinga kwa sababu huwezi kumzuia.
Lakini hii ni plani wa kucheza laini moja, mabeki wakati wawili mnacheza mstari mmoja, yani mkivuka mnavuka wote.
Ile ni kosa la kiuchezaji.
Sasa mimi unajua
Wakati wengine inakuwa ni plan.
Kwa sababu ya kutegea offside. Unaona, huo ni mtego wa offside. Unaona, mnatega hivi, lakini kikanuni ya kibeki ambaye nimecheza beki, tunaambiwa tuweke V.
Yote huyu wa mwisho anayekaa kwenye V ndo anakuwa mtu wa mwisho ambaye anatembea na lazima. Hii V inamsaidia huyu mtu wa mwisho kwenda kuingia kwenye mipira yote inayopita pembeni. Umeona? Lakini mkikaa kwenye mstari mmoja ukipitwa mmepitwa wote, ndio kilichotokea. Umeona? Lazima mtengeneze V wakati wote pale bike. Lazima kuwe na V, kuwe na mtu hapa mwisho. Unaona? Wewe unakuwa unategea kwenye ile offside. Unampita kidogo ile. Kwa hiyo ikipigwa hapo wewe unaingia wa kwanza hapo. Kwa hiyo mwenzako akimbizi tena wewe mtu, anakimbiza nafasi. Wewe unaenda kucheza kwenye mpira. Unaona? Kwa hiyo ndo kanuni za kiuchezaji za hasa za beki.
Lakini kwa sasa hivi ni ngumu kwenye modern football hiyo kukaa, hiyo ni ngumu kwa sababu walimu wengi wanafundisha wakati wa build up, eh? Ma center back wanakuwa wako wide, eh? Na wakati timu inafanya possession, eh? Ina possess, timu ikiwa na possess maana yake mtu pekee anatakiwa kubaki hapa, eh? Ni either holding midfielder, eh? Na center back huyu mmoja, maanake mmoja anasogea kwenye eneo ambalo fullback ili kuongeza uzito.
Mmoja. Amesogea juu.
Sasa inapopigwa counter, na ndio walichofanyiwa Simba, inapopigwa counter manake ni nadra sana kuja kuwaona wale ma center back wakikaa kwenye huo mstari ambao unautaka.
Kwa sababu mpira kwanza ulinyang'anywa.
Ni lazima watakuwa wamefanana, kwa sababu huyu anaamini huyu una mmoja anaongeza load kwenye sehemu ambayo sisi tunamiliki mpira, alafu huyu atafanya timing kipindi ambapo timu itakuwa imepoteza kwa haraka.
Na ina mpira.
Ndicho alichokuwa nakifanya Rushine, kwamba Rushine alikuwa eneo ambalo mpira haukuwepo, umeelewa?
Hakuwepo, yes.
Alafu Chamou Karaboue alikuwa kwenye eneo ambalo Simba wana mpira, manake wana idadi kubwa ya watu.
Wana mpira.
So kutoa option kwa wale ambao wakiona kwamba hakuna namna ya kurudi, tukiangalia nyuma tunamuona Chamou Karaboue, tunampasia haraka, then yeye atatafuta upande wa pili.
Sawa sawa, Rashid, tutoke hapo kwenye mchezo wenyewe tuende kuangalia sasa namna ambavyo wanakwenda kukutana na Nsingizini Hotspurs ya Eswatini.
Jana wameshinda goli 1 Nsingizini.
Washinda moja kwa wamefuzu.
Wakashinda wakaenda kwa penalty.
Mechi ya kwanza waliisha sare 0-0.
So ajenda kwa penalty.
Ya kwanza iliisha 0-0.
Okay.
Nsingizini Spurs jana wakashinda goli 1-0.
Ndio wakutana na Simba. Ukitaka kwenda Eswatini lazima upitie South kwanza. Na South afu unarudi Eswatini.
Ndo hao hao tu Gaborone Sotini ndo humo tu.
Ndio njia hiyo hiyo moja.
Bado ni advantage kwa Simba.
Oh, of course ni advantage kwa sababu Simba bado ana read kama big name.
Ni mkubwa sana, yes, yeah.
Yes, anaendelea kuread kama big name, lakini hawa Gaborone wamemuonyesha kitu. So Simba wanahitaji kufanya maamuzi ya haraka sana. Is either watafute mwalimu kwa haraka ili kurudisha timu kwenye utaratibu.
Mechi zenyewe Oktoba tu hapo.
Si ndio? Yaani lazima wafanye maamuzi kwa haraka sana, kwa sababu hii kinachotokea hapa sasa hivi, kabla ya mechi nilimsikia Morocco anasema kulikuwa kuna shida hiyo ya kisaikolojia kwamba wachezaji hawakuaccept kwa haraka kuondoka kwa Fadlu, eh? Na kitu ambacho niliamini mentality ndio ambayo Morocco angedili nayo zaidi. So hiki ambacho unakutana nacho hapa, wajua mpira wa miguu una effect ndogo ndogo ambazo kimsingi ukiziangalia unaziona kama ni ndogo, lakini athari yake ni kubwa sana kiwanjani. Kwa Morocco anachokifanya, na mimi naamini technically Morocco hakufanya kitu kikubwa sana kuelekea hii mechi. Zaidi alikuwa na dili na saikolojia tu za wachezaji, jamani, tukae down tuangalie namna ya kushinda na kuondoka kwenye hili eneo. So Simba jana Gaborone walichokifanya, wamempa zoezi ambalo anatakiwa kujifunza kwa haraka mno, kwamba is either wamtafute mtu ambaye wanamwamini,
Wana kama siku 19 20 hivi kabla ya mechi.
sasa waamue ni either wamkabidhi Matola aende na hiyo timu mpaka pale watakapoingia group stage, au wamtafute mwalimu haraka sana.
Kwa Rashidi, mimi naona kwa hali ilivyo. Kwa hali ilivyo na Matola alikuwepo hapo kwenye hiyo timu. Siku zote walikuwa naye kambini. Kwa hali ilivyo, naona kwa Simba wachezaji bado hawako na Matola. Wangekuwa ni mtu ambaye wanamsikiliza au wanaishi nao kwa kiuchezaji na kimbinu, wasingecheza hivyo walivyocheza, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa naye Misri siku zote, walikuwa na timu, alikuwa ni sehemu ya timu Matola. Kwa hiyo unaona kama wachezaji wanaweza kuathirika kiasi hicho kwa kocha kuondoka tu. Sawa, yule ni kocha mkubwa, lakini huyu mtu alikuwepo hapa kama alikuwa na viwango vile ambavyo wao wanaamini anaweza kuwa msaada kwao. Unajua kuondoka mtu mkaanza kuulania sana, mnaona huyu mtu kama afaa tu, yani sisi tuko wakubwa kuliko yeye. Kwa hiyo mnapoteza imani naye. Kwa hiyo kama wachezaji wamepoteza imani kwa kiwango hiko, nadhani Simba wana wajibu wa kutafuta kocha mapema. La sivyo msimu huu Sio tu kwenye kombe la nani la ligi, kombe la ligi ya mabingwa, hata kwenye ligi kuu wanaweza wakamaliza nafasi 4.
Sasa tutoke kwa Simba tuanze kwa Yanga, mechi iliyochezwa juzi ambapo mabingwa wa ligi kuu NBC Yanga imefuzu kibabe kwenda raundi ya pili ya ligi ya mabingwa Afrika baada ya kuichapa Wiliete Benguela kwa mabao 2-0 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Ushindi huo unaifanya Yanga kusonga mbele kwa jumla ya magoli 5-0 baada ya mechi awali ugenini kushinda kwa magoli 3. Kwa ushindi huo Yanga sasa itavana na timu ya Silver Strikers kutoka nchini Malawi katika mchezo wa mkondo wa pili na kupata timu itakayofuzu kwa hatua ya makundi. Kocha mkuu wa klabu ya Yanga Folz alizungumza baada ya mechi kumalizika.
Alikwenda akaachia, akachagua kule ambako aliamini kabisa mlinda mlango Agustinho Kelunga, licha ya kazi bora aliyoifanya, lakini safari ilikuwa ni ngumu kumeza.
Kampa kampa tena.
Hatari sana.
Ni muda mrefu sana ijaonekana hiyo Yanga hiyo kampa kampa tena. Naona wameamua kukumbushia.
Ile ilikuwa hatari sana. Na
Unajua hii mechi ilikuwa mechi ngumu sana. Wile tulimpa zoezi kubwa sana Young Africans.
sana Yanga, yes.
Wamepata task ambayo hawakuitegemea Young Africans. First half ilikuwa ni mechi ngumu sana kwa Yanga sana. Lakini mara zote huwa mimi napenda sana benchi la ufundi ambao linajua namna ya kuriski na namna ya kutengeneza hatari kwa mpinzani. Unajua hii mechi kipindi cha pili baada ya mabadiliko ya Mudathir Yahya na Max kutoka, Young Africans ndio kama wakawa wameichukua mechi sasa, wanafanya vile ambavyo wanataka. Lakini hebu niambie kwenye wasifu wa Max na Mudathir Yahya basi, unaenda kuwatoa na unamuingiza Chikola pamoja na Edmund. Unajua ni moja kati ya riski ya hatari sana. Lakini ndio jukumu la mwalimu kwamba yeye ndio anajua anahitaji nini, na baada ya kufanya hayo mabadiliko ndio timu sasa ikaanza kureact kama timu kubwa, kama timu ambayo ilikuwa na matokeo, ilipata matokeo away. Lakini kabla ya kufanya hivyo timu haikucheza vizuri na timu ilionekana kustruggle kwenye maeneo mengi. So unaiona hiyo sequence ambayo Romain Folz aliipatia, japo inaonekana kuna dalili nyingi kama mashabiki hawaridhishwi na timu inavyocheza, mbali kwamba timu imepata matokeo kweli, lakini bado wanaonekana haijakata kiu ile ambayo walikuwa wanaitaka. Ni kweli wamepata matokeo, mwisho wa siku wanakwenda hatua nyingine kwa aggregate ya goli nyingi sana, lakini kuna namna mashabiki wa Young Africans wanaona hapana, hatujaridhishwa na timu yetu namna ambavyo inacheza ikiwa nyumbani, si ndio? Sasa hilo ni zoezi ambalo Romain Folz kwa muda ambao timu anayo na idadi kubwa ya watu ambao wamekuwa nao kwenye timu, nafikiri bado anahitaji muda kuweza kuona anaitengenezaje timu kuwa katika
Mimi na
Kinga mkono kabla ya nani hapo, kuna kitu kidogo nimejifunza kwenye michezo kadhaa ya Yanga.
shape nzuri ya uchezaji.
Nilikuwa najiuliza kwa nini Yanga wanapata magoli mengi kipindi cha pili. Nikagundua kipindi cha kwanza na cha pili kwa mechi zote za Yanga za msimu huu kuanzia Yanga Day sijui nini na nini, kipindi cha kwanza na cha pili hakifanani. Na mabadiliko mengi ya kiufundi unayaona kipindi cha pili.
Kipindi cha pili.
Kwa hiyo nikagundua Folz ni mzuri sana akishaona mchezo namna ya kubadilika.
Kwenye kusoma. Kabisa.
Unajua kuna watu wanaandaa timu namna itakavyocheza. Alafu kuna mwingine mpaka aone mechi ikoje ndo anabadilika.
Anabadilika.
Kwa vipindi vyote viwili, cha kwanza na cha pili, Yanga wanaonekana wazuri sana kipindi cha pili.
Sasa hiyo ni hatari.
Na Yanga hiyo ilikuwa kipindi cha Gamondi na nani ule Msenegal, ambao inaaminika yeye ndo mtaalamu wa kusoma game.
Game.
Anaitwa Musa Ndoye.
Ndo
Ndoye.
Kwa huwa anaangalia alafu ndo anamwambia bwana sikiliza, kwa hapa jamaa alivyo tufanye hiki na hiki na hiki. Sasa Folz anafanya peke yake. Yaani anaangalia mwenyewe, anachukua maamuzi mwenyewe na anabadilisha. Kitu ambacho nadhani kimelaki upande wa pili kwamba wakicheza kipindi cha kwanza, wakija kipindi cha pili bora cha kwanza. Nadhani kuna namna ya kuongeza wataalamu. Na sijui kwa kinga mkono kwa namna ulivyoona.
Mimi nimeona mechi kwanza na wasifu Wiliete.
Kwamba
Waliamua liwalo na liwe.
walifanyia kazi mapungufu yaliyotokea kwenye mchezo uliopita.
Shapigwa tatu unafanya nini?
Unaona, kwenye mchezo uliopita Wiliete walikuwa waliingia kwa hofu sana dhidi ya Yanga. Ndio kilichochangia kupoteza wao magoli mengi. Nadhani kama mechi ile iliyopita wasingeruhusu yale magoli matatu, mechi ya Dar es Salaam ingekuwa ngumu sana. Umeona? Kwa sababu sio timu mbovu, ni timu nzuri, ni timu ambayo inacheza kwa mipango. Unawaona wachezaji wake wana uwezo mmoja mmoja na hata kitimu. Na maana unaona kwenye kipindi cha kwanza waliweza kuja kuwakaba vizuri Yanga. Na kilichotofautisha ni ile combination ambayo Yanga ipo. Unajua wakati mwingine kuna combination inatengenezwa kwenye timu inafanya hiyo timu inakuwa bora wakati wote. Haijalishi nani ameanza, nani yuko sehemu gani. Kila mtu anaingia anakupa kiwango kinachofanana ambacho kinakufanya wewe usiwe na hofu nani anaingia. Kwa hiyo kocha ametengeneza timu bora ya Yanga kwamba anajua wakati mwingine nikimuingiza huyu anakuja kunipa zile zile 100, huyu labda amechoka aingie. Watu kuna wengine walicheza kwenye mechi ya ligi, wengine hawakucheza kwenye mechi ya ligi. Kama Chikola hajacheza mechi yote ya ligi, yeye amekuja amecheza. Kwa hiyo ameonyesha kitu kipya. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga wana hamu ya kumthibitishia mwalimu na mwalimu anajua jinsi ya kuwatumia. Ukiona magoli la Pacome unaona jinsi gani ile combination kasi iliyokuwepo kati ya Boyeli na
Hakuna ambaye anatuliza ndo atoe pasi.
yani imeguswa 1-2, yani timu imetembea kwenye mfumo wake. Umeona ta imegongwa kisigino, imepigwa pale pasi, mtu karudisha tena. Yani hiyo ni timu ambayo imeiva.
Alafu kama watu hawajaangalia vizuri, hiyo pasi kwenda kwa Boyeli imetoka kwa Andabwile uje.
Unaona? Yes. Pasi ya Wea Andabwile.
Zinaitwa key pass.
Ehe.
Wakati kuna assist afu kuna key pass. Key pass imetoka kwa Andabwile.
Kwa hiyo unaona ni timu ambayo inacheza kwa mpango, timu ambayo watu ukikaa wakati mwingine
Angalia hapa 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 Baka atanyang'anya.
unaposikia watu wanalalamika kwamba
Akinyang'anya anampa mwenye shughuli yake hapo, Chikola anampa Andabwile.
unaona
Check hiyo pasi hiyo.
Sasa ndo hamna.
Unajua kuna ambaye alituliza mara mbili eh? Ta.
Yaani Pacome tu ya mwisho alivuta hatua moja akaja akapiga kwa mguu mwingine. Umeona? Kwa hiyo ni timu ambayo ni timu bora sana. Inajua jinsi ya kutoka. Sasa tuko wengi, tuko wachache, lakini pale mbele kuna watu wawili tu ambao walikuwa kwenye ile nafasi, lakini wakaonyesha jinsi walivyokimbia. Kwa hiyo unaona Yanga ni timu ambayo wakati mwingine watu wanaposema kwamba hii timu haichezi vizuri, ukiangalia kwa jicho la kimpira unaanza kujiuliza hao wanataka hii timu icheze vizuri vipi zaidi ya hivi inavyocheza. Hii timu itawasumbua watu wengi sana msimu huu.
Na ilisema anacheza vibaya kabla ya mechi ya jana.
Unaona?
Baada ya mechi ya jana watu kidogo wameona bora ya.
Yani timu unaona hii timu inacheza vizuri na inacheza kwa kiwango kikubwa sana. Kikubwa namuona Andabwile anampigia simu nani? Suleiman Morocco. Simu yake ni kubwa sana, inaita sana. Morocco sioni namna anavyoweza kuikataa kuipokea simu ya Andabwile. Na
Kwa national team eh?
Kwa holding pale.
yes, yani ndio hicho ninachokizungumza. Yani anakuja kutupunguzia ile hofu ya asipokuwepo Kagoma nani atacheza. Umeona Na Andabwile ameonyesha anaweza kupiga kidogo pasi ndefu ambazo ni wakati mwingine ni msaada. Kwa hiyo kwenye timu akiwepo nadhani atakuja kufanya kitu.
Lakini pamoja na kuwasifia viungo na mbele, lakini wakati movement inaanza, sijui kama umeona mahali ambapo Baka amekuja kukaba. Unajua ni mbele sana kwa nafasi yake.
Alikuja. Yes, alikuja kukabia kwa nani?
Kaja kukaba juu sana. Unaona, angalia ukuta wa Yanga.
Lakini umeona
Cheki mahali alipokuja kukaba yeye. Unaona mahali alipokuja kukaba yeye?
unajua alienda kumkaba nani yule? Yule mtu ambaye alikuwa anajua kwenye position yake yule mtu ni kwake. Kwa hiyo yule alienda, Baka alikwenda kukaba mtu.
Kaenda kukaba mbele mno.
Yaani Baka alikwenda kukaba mtu. Kwa sababu yule ni mtu wake, alienda kwenye eneo lake.
Yani umeona wale watu watatu?
Ndio.
Naam.
Umeona watu watatu wa nyuma Yanga wale?
Wa nyuma Kibwana, Jobu
Pale kuna Kibwana, kuna
Jobu na
na
Jobu.
nani Shedrack.
Boka.
Na Boka. Umeelewa? Wale watu watatu. Ndio kile nilichokuwa nakwambia sasa. Alafu muangalie Azizi Andabwile alipo.
Yuko nyuma ya mchezaji mwenye mpira wa nani?
Alafu pembeni yake kuna Chikola.
Yuko kati
Kuna Chikola.
Maanake kilichofanyika ni kwamba Baka alisoma ile movement inavyoenda.
move inavyoenda.
Maanake tunasema interception. Unaenda kuingilia mchezo kwa haraka na don't miss. Kwa sababu ukimiss, kwa sababu eneo ambalo umetoka wewe.
Na angemisi pale ilikuwa mtihani. Unaona hapo? Cheki Baka alipo kwanza yule kule.
Umeona pale?
Yaani yule ilikuwa ni mtu wake.
Kachaji.
Kwa maanake wewe unapokuja, yani don't miss.
Umeona?
Ukimiss maanake unaharibu kila kitu. Kwa sababu ukimiss kinachofanyika maanake yule Shomari angerudi kwenye eneo la Baka. Alafu eneo lake lile ambayo atakiwa akave hakuna mtu. Maanake pasi ingepigwa eneo lake. Wakati unafanya movement maanake Kibwana kivyo vyote Kibwana hawezi kumfuata yule. Itabidi wewe uliyekosa sasa, inabidi uende
Pembeni uende.
Ndio uanze naye kule.
ukavume kule. Si unaelewa? Ukivuma maanake sasa ndio inategemea hao jamaa walikuwa na waridi nyinyi wakati mnakuja. Na ndio maana zile pale mara nyingi ukikosea unaenda kuigharimu timu yako.
Makocha asema unauza, ameuza.
Ukiipatia inakuwa much better kama vile, kwa sababu tayari umeenda kumpokonya kabla ya yeye hajafanya maamuzi.
Hajajiandaa kwa kupokonywa, yes.
Kwa sababu ukimnyang'anya pale manake hakutarajia kile kitendo cha haraka.
Na ikirudiwa utaona alichokifanya Baka Akili yake haikuwa kwa yule aliyomkaba. Angalia huyo mtu wa pasi. Wakati anataka kutoa pasi ndo Baka anachaji, unaona? Umeona? Alianza kukimbia wakati mpira unatoka huku.
Maanake alikuwa anataka kuangalia nini kinaenda kufanyika, alikuwa anafanya scanning kwa haraka. Na ndio kitu ambacho kuna muda kinaleta faida. Na kuna muda pia unaweza ukaleta kinaleta lawama, lakini hakikisha kuna matendo kiwanjani huo ukiyafanya lazima ukafanikiwe. Yaani kama ambavyo unavyoona goalkeeper akitaka kucheza cross, yani lazima calculations za cross ziwe sahihi.
Si.
Ukikosea tu umeuza.
Yaani ukikosea tu hakuna mtu yoyote atasema bana wewe kipa mzuri, wewe kipa sio. Ni lazima uwe na movement. Na sharpness ambayo nimeipenda ni hiyo transition.
Kwa sababu kutoka kunyang'anya mpaka kwenda kufunga,
Na ndo kanuni ya mpira inavyotaka.
Ilikuwa much better. Umeona?
Kitu ambacho wapinzani Simba hawana.
Yes. Na ukiangalia pia hata baada ya mabadiliko kufanyika, kwangu naona kama Boyeli ana faida kubwa sana kuliko Prince Dube. Kwenye ni kubwa sana, yes.
impact ya Boyeli ilikuwa kubwa zaidi.
Katika mchezo huu, yes.
Kwenye namna ya kushindania mipira, zile movement zake, unamuona kama ana faida kubwa sana kuliko Prince Dube. Lakini inategemeana na mwalimu naye pia anakuwa anahitaji nini kwenye mechi. Kwa hiyo kwenye kile bora ambacho kinafanyika
Sijui kama ulihesabu waloingia hapo, walivyohusika kwenye hili goli. Chikola aliingia, Andabwile aliingia, Boyeli aliingia.
aliingia
Na Baka watu kama watano hivi.
Andabwile alianza au aliingia?
Baka alianza Baka akaugonga pale kwa Chikola. Chikola akapiga kwa
Chikola, Andabwile.
Kwa sababu pale alianza Andabwile, Mudathir pamoja na Buya.
yeye anasema goli jinsi lilivyotengenezwa. No.
Kwa akatoka
Muda na Abuya.
Mudathir, akatoka Max, akatoka Prince Dube.
Ndio hao walitoka.
Alafu kwa unachojaribu kuona kipindi cha pili hesabu yake ilionekana
Impact ilionekana hesabu.
Sasa ndo tunasifu uwezo wa kocha wa kusoma mchezo. Unajua wakati mwingine kwenye benchi sio tu mabadiliko, lakini uwezo wako kocha kuona kwanza una silaha gani ulizokuwa nazo na kujua namna gani ya kuzitumia. Wakati mwingine unaweza kuzipeleka zote zikaenda kule zikafeli, lakini ukiwa nazo nyingine umezificha hapa chini, unajua kuna okay, hawa jamaa wanakaba hivi na hivi, ngoja nimuingize huyu hapa na ubunifu. Kwa hiyo mtu anayeingia anakuletea kitu kipya. Kwa hiyo ni uwezo mkubwa sana wa kocha wa kuweza kusoma mchezo na kujua wakati gani sahihi wa kumuingiza nani. Wakati mwingine unaweza kusema kumbe inawezekana mechi ile kule pamoja na kwamba aliwafunga goli tatu, lakini aliwaona wa jamaa kuna wakati walichukua mpira akaona ubora wao uko wapi. Kwa hiyo mechi ya kwanza alikiingia pamoja na kutaka kushinda, lakini kwanza anataka kulinda yale matokeo yake. Kwa hiyo baada ya kipindi cha pili anasema sasa tushashinda. Hizi goli tatu hawezi kutufunga kipindi chao cha pili. Kwa hiyo sisi tunaenda kufungua timu yetu, tunaenda kucheza. Kwa hiyo sasa tunamtoa huyu, tunamuingiza huyu tukacheze mpira. Na timu yenyewe inajua kabisa sasa ameingia fulani, tunaenda kucheza mpira, tunabadilisha mfumo wa uchezaji. Yaani mnajua kabisa hapa sasa hivi anaingia Pasco. Kwa hiyo mpira pasi ndefu kwa sababu ameingia Pasco, najua msingi mbio upo. Kwa hiyo nyinyi wenyewe mnajijua kwa sababu mnafanya kwenye mazoezi, mnajuana ubora wenu. Hiyo ni timu ambayo ina chemistry nzuri ambayo Yanga wameitengeneza. Kwa hiyo wakati mwingine wanapomsema kocha vibaya, mimi usiwaelewi kwa sababu najua msingi wa mpira ndio ule unaotakiwa. Wachezaji wanajua nani anaingia wakati gani. Unaona? Hiyo kutengeneza timu ya namna hiyo lazima itafanya vizuri kuliko kubahatisha bahatisha. Wao wanataka pasi nyingi, pasi nyingi zinaweza zisiwe na maana. Unaona?
Yanga na wenyewe kukutana na Silver Strikers ya Malawi. Timu za Malawi si tishio sana kwa timu za Tanzania. Labda waanze mwaka huu.
na hawezi kuanza mwaka huu.
Huu mpira Rashidi.
Hawezi kuanza mwaka huu.
Mpira unadunda bwana.
Hawezi kuanza mwaka huu.
Mpira unadunda au
Haiwezekani.
Wewe uliamini leo
haudundi Jangwani?
Haiwezekani. Sio Duni Jangwani, haiwezekani.
Ulinzi jana kachezea tatu nyumbani na kule alishinda.
Sio Ulinzi, Polisi.
Polisi kachezea
Polisi.
Polisi anafungwa na Mogadishu City.
mbili Mogadishu City.
Lakini wale bado wanakuwa, umeona, Polisi wanakuwa na Mogadishu City wanakuwa.
Ila Polisi kavuka.
Kavuka kwa jasho na damu.
Umeona, kavuka, yes. Ya, nafikiri ya ni timu, hapana, ni timu ya kawaida sana.
Silver Strikers hao ni mastriker wa Silver ujue.
Malawi msimu uliopita walikuwa na msimu bora.
Walikuwa na msimu mzuri sana, yes.
Walikuwa na msimu bora sana, na bahati mbaya ligi ya Malawi huwa inachelewa sana kuisha. Yaani unakuta ligi zote zishaisha, ligi zishaanza. Yaani umeona kama tunavyozungumza sasa hivi ndio ligi ya Malawi inaenda mwishoni.
Mwishoni. Kalenda ni tofauti.
Kwa hiyo unakuta kalenda sua inaendeshwaje. So ni timu ambayo kwenye tafiti yangu sio timu ambayo imefanya uwekezaji mkubwa, hapana. Ni kawaida sana. Na bado wana safari ya kujikwamua Kwa hiyo unaona Young Africans kwenye hiki ambacho ameshakifanya na unaamini yani Silver wale sio timu ambayo inaweza ikaja ikaisumbua, unless kama ambavyo unasema labda kwa sababu ni matokeo ya mpira chochote kinatokea, lakini kwenye kuondoka nacho na kukitazama kwenye mapema hivi unaona Young Africans ana nguvu zaidi ya kwenda hatua inayofuata.
Bana, mimi na historia na Malawi. Ni historia ambayo sijui kama watu wengi wanajua, lakini inabidi iwekwe kwenye records.
Yaani historia yako wewe.
Mimi na Malawi inabidi iwekwe kwenye kumbukumbu.
Okay.
Ndo mtu pekee ambaye niliomba lift kwenye ndege.
Uliomba?
Kulikuwa na sherehe zile za miaka mingapi sijui ya uhuru ile, si tumeenda kuonesha mechi ile. Baadaye nikamwambia vipi? Ah, si ndo tunaondoka usiku huu. Hamna siti, siti zipo, basi twende.
Ah, ndo kaja kuwa ile tukio la Mwamnyeto nini Mwamnyeto kwele?
Morogoro. Basi njia nzima
Mwamnyeto au
Mwamnyeto na
Elsie alikuwa anacheka sana. Umepata lift kwenye ndege.
kwa hiyo historia.
Historia ile yake hiyo. Lakini kingine ni kwamba jezi za Yanga zilizinduliwa Ikulu for the first time, afu nje ya nchi. Kama unakumbuka huo msimu. Jezi zilizinduliwa kule. Afu marais wawili, rais wa Tanzania na Chakwera ambaye uchaguzi kidogo mambo yamemwendea magumu.
Nakumbuka ile nani, nakumbuka tukio baya tu la yule nani?
Alianguka dogo Nkane.
Dennis ya, nakumbuka ile moment.
Alafu sasa watu kule wakawa wanamfananisha nani, wanamuita Mayele, nani ndugu yako Akela kule. Alienda Mashujaa striker nani?
Nani si Ngushi?
Ngoshi. Watu wakawa wanajua ndo Mayele. Mayele. Watu wameomba picha sana kwa Ngushi. Wakimuita Mayele. Bwana, timu za kusini huku ukiondoa Afrika Kusini, hizi nyingine tunaonekana tunazimudu. Inawezekana pia ikawa ni njia nyingine ya Yanga kuingia group stage kwa msimu.
Hiyo ni njia nzuri kwa sababu ya uwekezaji uliofanywa Yanga. Unaona bado timu nyingi za nchi nyingi za kusini bado hakuna uwekezaji mkubwa sana uliofanywa kwenye club zao moja kwa moja. Watu wengi wanatumia vipaji vyao na ushindani wa ligi zao ndo zinatoa timu za nani. Ukiacha Zambia ambapo kidogo Zambia ingekuwa ushindani kwa sababu Zambia wana ligi nzuri na mara nyingi klabu zao za Zambia zinasumbua timu za Tanzania.
Ni kweli.
Lakini Malawi kama walivyosema awali sio nchi ambayo ina klabu ambazo zinasumbua sana timu za Tanzania. Kwa hiyo hiyo inawapa advantage Yanga kwamba hata wakienda Malawi bado watakuwa ni wakubwa vile vile. Wanaweza kupata mashabiki wa kutosha. Kwa hiyo wana nafasi ya kwenda mbele kwa mazingira haya, lakini mpira unadunda, lazima tupe heshima yake. Siku zote mpinzani unamheshimu kwa kile anachokuja kukitoa. Watu kabla ya mechi tuliona Gaborone itakuwa nyepesi kwa Simba, lakini Simba ametufanyia tofauti. Kwa hiyo hata hii na wenyewe inaweza tukasema nyepesi, lakini ikatokea jambo la tofauti. Na hivi Yanga tayari wanaanza kupigizana kelele, sijui mwalimu afanye nini. Inawezekana jambo likamfikia mwalimu akachukia.
Lakini la Yanga hilo mi binafsi linanifikirisha.
Inawezekana mwalimu likamfikia kwa sababu ngoja ngombe. Yes.
Mimi nadhani hizo kelele hazikustahili kuwa Yanga, kuna mahali zitakuwa ziwepo.
Sawa, lakini sasa unajua nani
Wapi Simba Sports? Ziende Simba. Sasa Simba kwani Simba wana kocha?
Mnashinda 5 ndugu yangu, alafu mnasema
Kabombe nakumbuka unajua wakati ule
Hawajazoea. Sikia kitu si mazoea.
na Mkinga unasema
na nani, yani wakati ule Yanga wanaanza kutofautiana na Nabi. Walianza kusema hivi kama Nabi na kumbe ilikuwa kuna changamoto kwamba Nabi alikuwa hamtaki kumtumia Aziz Ki kutokana na kushindwa kuonyesha kiwango chake. Kwa hiyo alipokuwa hamtaki na Aziz Ki, kuna viongozi wa juu walikuwa wanaamini ndio mchezaji wao, umeona? Kwa hiyo ikaleta sitofahamu kati ya, ikaanza maneno kwamba Nabi hafai, Nabi hivi na naona.
Achana viongozi, lakini Azizi mwenyewe kukaa nje.
No, alikuwa hastahili.
Yaani weka viongozi pembeni, wewe mwenyewe kweli una Azizi anakaa nje.
Kwa kiwango alichokuwa anakionyesha Azizi, alikuwa anastahili kukaa nje.
Okay.
Kwa kiwango alichokuwa anakionyesha Azizi wakati ule wa Nabi mwishoni, alikuwa anastahili kukaa nje. Kwanza kwa aina ya uchezaji wa mpira wa Nabi ambao alikuwa anautaka Azizi.
Kama kwa aina ya mchezo sawa.
Kwa hiyo Azizi akawa anaonekana kama afiti. Kwa hiyo ikaleta,
Lakini enda vitani niko na Azizi, yuko front line.
unaona. Kwa hiyo mpaka alipokuja
Hana mambo mengi, lakini moment yake moja tu mmenyanyuka.
Gamondi ndo akaanza kumtumia, ndo ikaonekana maisha yakamwendea vizuri Azizi. Kwa hiyo nadhani na hii leo labda kuna mtu watu wanatamani kumuona akicheza.
Kwa hiyo unataka kuniambia Romain Folz inawezekana
Kuna mtu
Mbona mapema sana.
Disemba mbali.
anaweza kawa tu uamuzi wa yeye, anaweza kawa na msimamo fulani, anaweza kawa watu hamtaki Andambwile aanze, hamtaki mtu aanze.
Kwa mechi nilizoona mimi Folz bado anabadilisha kikosi, anatafuta.
Unaona? Sasa wewe sisi tunaamini hivyo.
Anatafuta huku anashinda. Sasa wewe unataka nini?
Kwa makelele haya unaona anafika Disemba?
Makelele yapi bwana? Ukute hizi kelele zinatengenezwa tu.
Ndio wanaotengeneza kelele wana sababu.
Sababu zote sio nzuri. Sio kila sababu ni njema.
Sasa kocha akisikia kila siku anatangazwa Kwamba bwana wewe unatakiwa uondoke, unatakiwa uondoke, unatakiwa uondoke. Sasa unafikiria anaendaje kwenye timu namna hiyo?
Basi Romain Folz atakuwa kama Robertinho.
Na ilianza hivi.
Anashinda lakini hapendwi.
Ewa.
Na atakuwa na Romain Folz. Romain Folz anashinda
Kama yanayozungumzwa ni ya kweli, lakini
Kama yanayozungumzwa ni kweli.
kama anazungumzwa ni ya kweli.
sawa, tutoke hapo kwenye ligi ya mabingwa twenzetu kwenye kombe la shirikisho barani Afrika ambapo matajiri wa Chamazi Azam FC imefanikiwa kusonga mbele hatua inayofuata katika kombe la shirikisho Afrika kwa kuifunga timu ya El Merreikh Bentiu magoli 2-0 kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Ushindi huo wa Azam unafanana na ule uliopata kule Sudani Kusini wa magoli 2-0 ugenini. Azam sasa watacheza mechi yao dhidi ya ndugu zao KMKM ya Zanzibar katika hatua inayofuata ili kupata timu moja ambayo itakwenda kwenye hatua ya makundi. Bana Ibenge yuko serious eh?
Hii ndio timu pekee ambayo imeshinda afu hamna minong'ono. Yaani timu ambayo imeshinda ule ushindi wa baharini. Yaani safi. Lakini sio Singida, sio Simba, sio Yanga.
Kwa Singida kuna maneno?
Singida mechi kwa shakuwa ngumu kaka ile.
Una maana kwa maana ya mchezo. Nifikiri maneno.
Yaani Singida mechi kwa
Maana maneno na mchezo vitu viwili, japo vinaweza vikaungana.
maana mechi ilikuwa ishakuwa mechi. Mechi.
Lakini kama ambavyo ilikuwa kwenye mechi ya Gaborone na Simba, mimi naona pia El Merreikh Bentiu alibadilika sana mechi ya Chamazi kuliko walivyocheza kwao, pamoja na kupoteza.
Yes.
Lakini bado Azam walikuwa better zaidi.
Of course.
Kwa better zaidi kuliko hawa. Na of course kama walivyosema, Ibenge anaonekana kuwa serious zaidi, na kitu pekee ambacho Azam kitawafanya wafanikiwe ni Ibenge kuwin psychology za mashabiki, viongozi na wachezaji. Hicho ndo kitu pekee ambacho watafanikiwa, kwa sababu wote wanaamini dhidi ya Ibenge. Yaani sio hao wengine ambao huyu mbona kama tunajaribu kwenda lakini hatuelewi tutafika kweli.
Tutafika.
Lakini yani Ibenge namna ambavyo amewin mentally ndio kitu pekee ambacho kina kwa unakuta mchezaji anajipush ye mwenyewe akiamini kwamba huyu ni kocha ambaye kwenye eneo hili anajua sana. Kwa hiyo unakuta anakupa maelekezo machache alafu unafanya maradufu zaidi. Kwa hiyo unakuta mnaenda mnafanikiwa. Kwa hiyo na bahati nzuri mimi sioni kama timu zetu hizi tatu mpaka saa hizi. Mimi naona mtihani mmoja utakuwa kwa Singida tu, ambaye nafikiri mpinzani wake sio anatoka Algeria, sio Libya, aenda Burundi.
Burundi, Burundi, Burundi. Aenda Burundi. Aenda Burundi.
Sisi tupo bado.
Basi sisi timu zetu zote group stage. Umeona? Kwa sababu sioni mimi kama Yanga anaweza kufungwa na timu kutoka Malawi asingie group stage. Sioni Simba akifungwa na Eswatini
Timu ya Eswatini
Na alishawahi kushinda kule.
kwenye hatua hii.
Kwa hiyo sio mgeni kule.
The same kwa Azam FC, nampa tiketi mimi kuweza kuwatoa wale KMKM. Sasa kama na
Hata KMKM ikishinda nayo si ya Tanzania.
bado itumo.
Kwa hiyo mle mle.
ni huku.
Ndugu hao. Hiyo hatuingilie hiyo vita hiyo. Hiyo tunakaa pembeni. Sije tukarukiwa na damu.
Bora. Singida Black Stars nafikiri kwa sasa hivi Burundi ubora wao umeanguka sana. Bumamuru, Vitalo, sio yani Igono, na wametolewa kwenye Champions League Igono.
Ametolewa.
So unaona kwa ni kama soka lao limeanguka, na limeanguka kwa sababu furusi, uwekezaji umekuwa mdogo sana. Kwa bado unaipa nafasi pia Singida Black Stars.
Sawa. Kwa namna ambavyo mimi nilikuwa natazama ile mechi ya Azam FC walipokuwa wanacheza, kuna kitu kama naona kimeongezeka kwa Saaduni.
Lakini by the way, yeah, Azam, yeah.
Pengine kuletewa wale strikers kama kumletea ule Barakat pamoja na Kitambala
Kimemshtua kidogo.
Kitambala.
kama kimemwala kitu, maana alijituma.
Kimemshtua kichwa chake.
Unajua ile goli ilikuwa ni hatarishi kwake.
Ni hatarishi kweli kwa sababu
Mnaongoza 1-0, mechi karibu inaisha, lakini akaona pote ya pote, pamoja na kwamba kuna
Sasa
kwanza
mwamba
hebu niambie kwa kuna option nyingine zaidi ya kufanya vile?
kuacha mpira upite.
wapi kazi kwa mshambuliaji.
Uacha fanyaje?
Tunaongoza 1-0, kwa hiyo tuna magoli 3. Mimi mbele yangu kuna chuma.
Kwa sababu akili yake haikuwa kwenye chuma. Akili yake ilikuwa kwenye mpira.
Sema mimi kitu nilichokipenda
Unaona? Yaani
Amejituma sana kwa kweli,
Saadun,
akili yake ilikuwa kwenye
anastahili sana.
yani Saadun na Kitambala bora inaonekana kama
akili yake kwa sababu ilikuwa kwenye mpira.
Kama kuna kabondi fulani
Wameanza kutengeneza urafiki.
kuna bond. Sasa ule urafiki ule unawafanya wao kwa wao washindane friendly.
Wanaanza kushindana.
Kwamba mimi nikianza na score na wewe ukianza utascore.
Kitu ambacho ni kizuri.
Yaani tofauti na alivyokuwa anamtazama Saduni na yule Blanco. Kama hapakuwa na muunganiko.
Saduni alikuwa mfalme sana.
Kama ilikuwepo pembeni, sio ndani ya uwanja, lakini umeona mimi kwenye mechi ya ligi ya Saduni alivyofunga,
Sio ndani ya uwanja.
Alienda wakaanza kucheza wote.
akaenda kumnyanyua Kitambala, mwanae ile staili yako njoo tu hii.
Kitambala njoo cheze huku.
Tucheze hapa.
Na yule pia Kitambala alivyofunga kule akaenda kumfuata Saduni benchi pale waka celebrate.
Saduni mwanae
Sasa unaona kuna kitu kizuri wamekitengeneza, ule urafiki ambao unawapa wao kwa wao, ule ushindani. Kwa hiyo inampa deni.
hatari. Mimi nataka useme ile hatari ile kujitoa, unajua kujivuka mabomu
Hapana, na ndio nafasi pekee kwa sababu yani there is no way kwamba eti Saduni aache mpira upite kwa sababu ya hatari. Hapana. Kwa ni lazima ufanye kile ambacho kilitakiwa kifanyike. Sasa ile sio hatari. Kama nitakumbuka vizuri, kuna mechi moja Nado alifunga goli, yani sasa pale ndio kiniambia aache, naweza nikakukubalia. Kwa sababu mwamba huu, mpira huu, Nado yuko hapa. Kwa sababu na hata alivyopiga, alipiga paa akakutana na mwamba, kagonga mwamba na mpira. Goli kafunga, lakini yeye akawa yuko chini pale. Sasa ile ndo hatari zaidi. Lakini hii Saduni kulikuwa kuna distance kidogo kwamba
Alafu yani
Lakini alikuwa kwenye kasi, unaona
ndio.
yani kiakili yake.
aliserereka.
Yani akili yake yule alikuwa angalia ule mwamba.
Umeona hiyo?
Yeye alikuwa anaangalia ule mpira.
Yes.
Umeona? Kwa hiyo alivyokimbia, alivyopiga kichwa, alijua kwamba angeweza kusimama, lakini bahati mbaya akateleza. Yaani kile kichwa, kwa sababu ule mpira kama vile ulikuwa umechelewa, yeye akawa amewahi. Kwa hiyo ilibidi ajifanye kama kujinyoosha kupiga kile kichwa.
Sasa enzi zetu sisi tunacheza sio miaka mingi.
Na kumbuka sio machuma.
Ukifunga goli la namna hii ukaumia hivi kwenye bonus sisi kidogo tunakucheki.
Tunakulinda wewe.
Yaani tumepewa bonus sawa kwa sawa buku buku. Mimi lazima nitoe 200 ngo bana. Fresh mwanangu.
Oh wow.
Kwa sababu pale ni hatari kwa kweli, ilikuwa ni hatari, lakini hongera sana kwa Saduni, hongera sana kwa Azam FC kwa kweli mmeendelea kutuheshimisha.
Kwa hiyo ni umeweka
Nadhani yale maneno maneno mengi ya watu kuhusu Azam FC na nini, maana Azam anasemwa kwenye hii michuano ya kimataifa.
wanasema wanastahili, wanasema kwa sababu wanastahili kusemwa. Kwa sababu vipindi vyote Azam anakwenda kwenye mashindano ya kimataifa akiwa na wachezaji wazuri, akiwa na kocha wazuri.
Unastahili kusema kweli.
Safari hii labda hiyo historia ya Ibenge ndio inaleta tofauti. Lakini miaka yote Azam akienda kwenye mashindano haya, mimi ni mmoja wa waumini wa kuipenda Azam sana na natamani ione ikifanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini ikifika huko, kwa sababu najua hapa ndani kuna siasa nyingi, lakini nje huku najua kwa uwezo wao wa kifedha wana kila sababu ya
Bana, hili tukio bado haliwezi kuwa lepesi. Yaani unajua mimi nashukuru Mungu kafika na tumbo. Ingefika na mguu ile
alijikunja na
Sasa uwezi kuniambia alikuwa anatakiwa aache.
shughuli ingekuwa nyingine.
Yaani ukiniambia pia alitakiwa aache, ni hapo ndo sikuelewi.
hawezi kuacha
Alafu aache itokee nini?
nini na wewe ni mshambuliaji.
Ndio maana kwambia mimi kwenye posho yangu kwenye buku ningemtolea 200 bana.
Yaani ukiacha inatokea nini?
Ongea.
Naamini Zaka atalitekeleza hilo.
Hata Zaka atatoa nani yake?
Atatoa, atamuongezea.
Hela si imetoka jana.
Si ile 5.
10 milioni.
10 10.
Ile ya nani ya mama eh?
Kama wapi?
Waangalie namna. Hii hatari babu hii.
Kuna Msindo, kuna Fei, kuna Yaya zaidi, wanapunguzaje hapa?
Mimi naamini watapunguza kidogo.
Wapunguzi, wewe subutu.
Wajina wangu bwana Pasco Msindo, utapunguza kidogo kwa niaba yangu kwa sababu mimi na wewe majina yanafanana. Pasco Msindo, kwenye bonus yako pale punguza kidogo, mpe Saduni kidogo tu.
Kwa niaba yako.
Wewe na kumudu mdogo wangu, punguza kidogo muongezee Saduni.
Mwambie sasa apunguze shilingi ngapi?
Sasa sijui amepewa shilingi ngapi kwenye mgao.
Yote.
Asipige tukalkulation milioni 10.
20% mimi nimesema. Simesema 200 kwenye 1000. Ni 20% hiyo.
Wala 20%. Sawa sawa.
Parefu.
Mtihani huo.
Kila laheri, na najua Azam mna mchezo siku ya kesho kutwa dhidi ya JKT, mtakuwa away japo ni Dar es Salaam hapa hapa, lakini kwa wale ambao hawajui Dar es Salaam niwaambie tu kuna mwendo kutoka Chamazi mpaka Mbweni, mwendo upo. Na mwendo unasababishwa na foleni, si umbali kwa maana ya kilomita.
Kipande cha kutosha. Kipande cha kutosha. Hata kwa kilomita na penyewe.
Lakini unaweza ukapoteza masaa 4 hapo njiani.
Hata kwa kilomita, kwa sababu kutoka Chamazi mpaka Mbweni ni zaidi ya kilomita 50. Kwa ni kiparefu.
Zinafika 50.
Babu kijijini watu wanatembea hiyo. Mimi nasemea huo umbali kutokana pia na foleni ni parefu, lakini kila laheri kwenye ligi kuu. Sasa mnakutana na JKT, hajapoteza mechi. Alafu yupo nyumbani. Pointi 4 alizopata kazipata away. Kwa hiyo sio mechi nyepesi.
Kwa si bado naongoza msimamo wa ligi?
Na wamesema ukiona mwingine wote ni feki.
Au umebadilika?
Wamepost, wameweka mabango mtaani.
Bado mpaka saizi wao wako juu.
Toa taarifa kituo cha polisi.
Kilichoko karibu. Kwa hiyo kila laheri kwenye mechi inayofuata.
Wanacheza na KMKM. Sasa hapa kila laheri wote. Ili huu ugomvi wa nyumbani. Huu ugomvi wa nyumbani ndio ukisikia chukua jembe ndio hii.
Ndugu wa nani hiyo? Unaenda kuchukua jembe hiyo.
Wakipatana unaenda kuvuna.
Mi Azam.
Wewe umetenga Azam.
Sawa. Mimi naendelea kubaki kuwa raia mtiifu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niwatakie kila laheri KMKM na Azam, atakayeshinda tutamuunga mkono. Najua kule kuna uchumi wa blue milioni 5 kwa goli, huku kuna goli la mama milioni 5.
Wagawane tu, wagawane hivi.
Lazima ashinde mmoja, unagawana vipi?
Ngoja sisi wanagawana hivi. Mechi ya kwanza inaanza Amani.
Shinda mechi hii ni shinde hii.
Azam anakula chuma 2.
Mechi ya kwanza kweli inaanza Amani.
Azam anakula chuma 2. Wala wanakula milioni 10.
Shawafunga hapo.
Alafu akija Chamazi wanakula chuma 4 hao.
Ashinde 3.
Akifungwa Azam mechi ya Zanzibar, Chamazi itakuwa ngumu.
Tutoke hapo sasa twenzetu kwa Singida Black Star ambao wenyewe wameitoa nje Rayon Sports, timu kubwa kwa ukanda wa CECAFA, ni timu kubwa sana Rayon Sports ukilinganisha na Singida. Lakini ndio hivyo, Singida imeimarika sana. Bingwa wa CECAFA Kagame Cup Singida Black Stars imeduaza Rayon Sports kwa ya Rwanda kwa kuitupa nje ya mashindano ya kombe la shirikisho Afrika baada ya kuichapa magoli 2-1 kwenye uwanja wa Azam Complex. Singida Black Star imesonga mbele kwa ushindi wa jumla magoli 3-1 baada ya mechi ya kwanza ugenini kushinda 1-0. Na Singida sasa itakutana na Flambeau du Centre ya nchini Burundi katika hatua ya pili ya mshindi wa mchezo watafuzu moja kwa moja kwenye hatua ya makundi. Kuna mambo mawili kwa Singida.
Hivi Gamondi anamchezesha Chuku kama center back eh?
Center back. Yani beki ambaye ana vitu mguuni pia vimo.
Anaona nini?
Si ndio alivyokuwa anafanya Yanga, wachezaji wote lazima mpira uanzie hapa.
Mpira wa kisasa bwana.
Kama mpira wa kisasa.
Huu mpira wa kisasa, mpira wa kisasa beki lazima awe anajua mpira.
Kae na mali.
Yaani sentafu sio sentafu butua butua kama Salum Kabundo.
Bwana
Chuku sio center back.
Singida hii hatua sio mara ya kwanza. Walishatoa JKU wakaishia raundi ya pili walipokutana na Wamisri wale. Kwa hiyo hii ni mara ya pili.
Yeah. Lakini mara pili inaonekana ina nafuu. Hamwendi mbali.
Umetoka Rwanda unaenda Burundi. Mechi ya tatu sijakaa naenda Kigoma.
Lakini wa Singida Black Star
Maana kama azidi kuteremka, maana unajua Rwanda iko juu, chini Burundi, Kigoma hii hapa. Lakini kwa namna Singida walivyocheza na Rayon Sports pamoja na ukubwa wao kwa kanda yetu, maana ukubwa wa Rayon kwenye kanda
Yeah.
hata kwenye kombe la shirikisho walifika robo finali 2018.
ndio.
Kwa hiyo sio wadogo.
Ili goli sikulielewa.
Kipa kafanya
Hautaki kuelewa. Kuelewa utazuia. Lakini kiwango cha Singida kwenye michuano hii kwa mechi zote mbili ukitazama ile ya Kigali na hii hapa Dar es Salaam,
yani na hii Singida walikuwa kwenye kiwango bora sana, ndio kilicholeta tofauti ya kwenye hizi mechi mbili. Kwa sababu Lion hawakucheza kinyonge, walionyesha ukubwa wao mechi zote mbili. Mechi zilikuwa za ushindani sana katikati ya uwanja na mbinu nyingi wakatangulia, unaona.
wakatangulia kufungwa,
Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani Gamondi aliweza kuitengeneza timu yake na wale wachezaji wazoefu ambao yuko nao ameweza kuwatengeneza vizuri, kutengeneza combination ya timu inacheza kwa kujituma. Yaani ni mwendo wa kucheza kwa kujituma ndio inapelekea timu kupata matokeo ya namna hii. Kingine ni wasifu mashabiki walikuwa wengi sana uwanjani kuliko mechi zote nadhani zilizochezwa weekend hii. Kwa hiyo naona Singida wametimiza lengo lao. Lengo lao lile la kutaka kwenda kufika makundi kwa mara ya kwanza nadhani liko njiani, kwa sababu kikosi chao ni bora na watu wanajituma.
watu wa kazi wapo.
Yaani watu wanajituma. Umeona goli hilo, yaani la watu kujituma, yani watu wanafuatana, watu wanajituma wakati wote wa mchezo. Kwa hiyo nawapa nafasi kubwa ya kufanya vizuri msimu huu. Mechi ya Burundi sijawaona wapinzani wao kwenye mechi yao, lakini naamini kutakuwa na ushindani. Wao ni mabingwa wa CECAFA na Burundi naye anatokea CECAFA. Kwa hiyo hakuna shaka kwamba bingwa wao wataendelea kuwa bingwa tu.
Kwa Singida bingwa wao.
Kwa hiyo nampa nafasi Singida kwenye mechi ijayo, japokuwa siwajui, lakini nawapa nafasi kwa kiwango hiki walichokionyesha, ule moyo wa kujituma.
Uwekezaji huu wa ndani ya uwanja Singida wanaweza kubadilisha ukaweka na nje ya uwanja kwa maana ya kutengeneza kiwanja kama cha Chamazi, sidhani kama wanashindwa pale Singida.
Kile cha kwani si ule Airtel si nini?
Uwanja wanao si ule Airtel Stadium.
Nasema kama Chamazi, maana ungekuwa huko hivyo ungeruhusiwa kucheza,
Nafikiri ni timing kwa sababu
au wanajenga kwa phase, kwamba phase 1, phase 2.
nafikiri ni timing kwa sababu kama hiyo washatengeneza picha kuchezea ni jambo la kwanza. Manake jambo la pili sasa ni kutengeneza majukwaa ambayo yatakuwa na muonekano mzuri. Na bahati nzuri kiwanja kiko nje kidogo ya mji. Kwa hiyo manake hilo ni jambo ambalo wanalijenga taratibu taratibu. Ila kwenye utafiti wangu wa kawaida, Singida Black Stars hawakubaliki sana mjini. Yani timu ambayo haikubaliki sana.
Yaani ina mashabiki fulani hivi wachache. Lakini sasa kwa sababu labda inajitenga sana, labda pia unajua kuipata. Mimi moja kati ya vitu ambavyo huwa sijavutiwa navyo sana Singida. Of course hao ni wachezaji professional, eh? Kila mmoja anatokea kwake. Kwa hiyo kuna maisha fulani wanaishi very professional, kwamba unakaa kwako, unakuja unakutana kiwanja cha mazoezini na nini, lakini kwa timu zetu za Kitanzania Tanzania tujazoea kuziona zikiwa hivyo. Tushaziona timu nyingi zikiwa kama ni camp, kama ni hoteli, kama ni nini, kwamba bana iko hapa, inapatikana hapa, mazingira yake yako hivi.
Kama nakuelewa ujumbe wako unatakiwa uende kama wanacho hicho kitengo Singida cha fans engagement ndo kimefeli.
So yeah.
Lakini mimi nadhani
Kama unakosa mashabiki mjini kwako ni fans engagement ndio ndogo.
unajua
Sasa unakuwaje na timu kama Singida inazidiwa mashabiki na Tabora?
Na haiwezekani.
Kwa sababu unajua Tabora pale ukicheki watu ni wachache, lakini wanaiunga sana mkono timu yao. Au unazidiwaje mashabiki na Mashujaa?
mimi naangalia historia,
Ambao kiasili inaonekana ni timu kama ya jeshi, lakini mashabiki wapo. Inakuwaje nyie wananchi mna kwa maana timu ya kiraia mnakosa mashabiki? Kwa hiyo fans engagement department waangalie. Na uzuri pale yuko ndugu yetu Kaya, anaweza akachukua message in positive way, mambo yakaenda.
mimi naangalia asili yao Singida inaweza ikachangia kwa sababu ni timu ambayo imebadilika badilika sana hapa katikati. Singida imebaki Singida, lakini kuna sijui Singida Big Star, sijui Singida nini. Kwa hiyo wakati
Lakini ni Singida.
mwingine ile inaondoa watu kujua hii ni timu gani. Umeona? Unaweza mkawa na jina lakini ikawa sio timu yenu. Umeona? Kingine kinaweza kuja kuwasaidia baadaye ni mafanikio yao wao kwenye mashindano. Unajua wakati mwingine mashabiki wanakuja timu inafanya vizuri.
Wanakuja timu ikifanya vizuri.
Kwa hiyo nadhani kwa hiki walichokianza safari hii, wakifanikiwa kufanya vizuri, watu watakuja kuwafuata
Taratibu taratibu watu wataongezeka.
Timu imekuwa bingwa
timu. Bingwa ndo kwanza msimu,
wa Kagame.
Ndo msimu huu
ndo msimu huu wa kwanza.
Umeona moment yote?
na bado hajarudi nyumbani.
Unaona?
Sina kwambia umeona moment yote ambayo itakiwa Singida waipokee timu.
Lakini kuna watu wamesafiri, kuna watu wamesafiri na timu waenda Rwanda
Kuna watu nimeona wametoka Singida kwenda Rwanda.
Sasa si
na timu
Ndio unaongezeka sasa, ndio mnahamasishana taratibu.
kidogo kidogo kwa sababu
Wataka waanze watu 3,000. Mnaanza 4, 5, 6, mnajaa, mnaenda taratibu taratibu.
kwa hiyo mimi nadhani Singida
Azam mbona ana miaka mingapi ligi kuu? Azam ana miaka mingapi ligi kuu?
tokea 2008 mpaka leo
sawa.
Walikuwa wazomei pale Chamazi, umesahau?
wanazomewa.
Mpaka wakakata ile mambo ya bure.
Sasa ni baada ya watu kuwaruhusu kwamba sasa mnaweza kuipenda timu, na moja kati ya athari ya watu kuwaruhusu kuipenda timu ni ile kwamba mtu akija apate burudani, asipopata burudani anakuzomea, anatekeleza jukumu lake la msingi.
Lakini kingine
Sababu lile jukumu lake la msingi mshabiki kuzomea.
Rashidi unakuta
Kuzomea baada ya mechi kuisha. Mechi haijaisha unamzomea.
hata
Mshabiki jukumu langu la msingi ni kuzomea na kushangilia.
kushangilia
Na haijalishi nashangilia saa ngapi, nazomea saa ngapi.
Unazomea wapinzani, unashangilia timu yako. Mechi ikiisha matokeo tofauti ndio
Yaani
tunalaumu.
unalaumu. Wewe unalaumu mechi inaendelea.
mashabiki sisi usitupangie. Sisi as long as umesema
Hapo unakosea.
Nadhani kile kikundi cha Rashidi kile.
majukumu yetu.
Hapo unakosea kwa sababu gani?
Majukumu mawili tu kwa mshabiki.
Jukumu moja tu.
Akiona akavutiwa atashangilia.
Unashangilia timu yako.
Huyo sasa
Akiona hajavutiwa nacho atazomea.
Ya, sasa huyo yao ya huyo yao ya.
hapana, huyo sio shabiki. Yaani huyo shabiki wewe kama anavyosema, shabiki wa kweli wa timu, mwenye mapenzi na timu yake. Imefungwa goli 5 ataishangilia. Kwa sababu gani? Unawashangilia wale vijana wamepambana, sio kwamba wameenda pale kuna nini. Yaani kama jana Simba mashabiki wangekuwa uwanjani, wangepaswa kuwashangilia wachezaji wao dakika zote, pamoja timu inacheza vibaya. Alafu mengine tutakuja kujadili baadaye.
Mechi imeisha ndio unalaumu bwana, mechi gani na nini?
Tunaona timu za unaona ukiangalia kwenye mechi
Sasa katikati ya mechi wenzako wanapambana uwanjani, wewe unazomea tena.
unazomea, unawaondoa wewe wapinzani wako.
Sasa unawapa nguvu wale wengine.
Umeona? Hilo ni kosa. Mimi nadhani Singida kwa sababu kama unakuta kama mechi kama hizi ambazo labda wangecheza kama ile wanacheza mechi yao KMC. Mechi kama hizo wangecheza kule, ingesaidia kuwaleta watu. Lakini ukiwa una kituo kimoja wakati mwingine unaona ukiwa
Uchovu. Ni mechi moja tu ndio inachezwa hapa. Lakini mechi wanarudi.
Wanaona udiriti.
Liti, kwa sababu mechi ilisema mara kwanza sema Liti, lakini naona baadaye
Inachezwa hapo KMC, yes. Na tuombe tu serikali ya mkoa wa Singida kwamba wakati Singida inaendelea kufanya vizuri, wanaendelea kujiimarisha kwenye uwanja, fanyeni utaratibu kidogo kiwanja cha ndege.
wafanyie
Kwa sababu mechi za kimataifa kuna idadi ya kilomita zinatakiwa kutoka kwenye airport kwenda kidogo sio mechi za kimataifa timu inashukia Dodoma, wanaanza kupuyanga barabarani.
200 200 ni 200 pale zinazidi kilomita 200.
Singida kidogo ongezeni kidogo uwekezaji kwenye miundombinu ya anga. Tupate airport pale Singida bwana, mambo yawe mazuri bwana.
Ipo, sema iboreshwe. Kila
Airport iko Lindi. Airport ya maana kabisa Mtwara, airport ya maana kabisa Iringa, Songea, Pamoja na kwamba kuna vumbi lakini ipo. Shinyanga kuna airport kabisa inamalizika. Kahama kuna airport Kahama, mniambie ndugu yangu, na kuna ruti ya ndege zinaenda Kahama. Singida ndugu yangu.
Maisha ya Kahama lakini inaruhusu ndege kwenda. Uchumi wa Kahama unaruhusu ndege kwenda.
Basi kwa mnaanza na ndege ndogo.
Ndogo ndogo. Kwa sababu kafu kanuni yake ni kilomita 200.
Au sio bwana?
Kilomita 200, zaidi ya kilomita 200 unabidi wapande ndege. Kwa gari ni mwisho ni kilomita 200.
Kwa mkoa ndani pale.
Bwana, unataka kumfukuza kazi?
Tutambebesha mzigo sio wake.
Hapana. Si ndio ujumbe unampelekea yeye?
Serikali ya mkoa
Serikali.
Si ndio sasa kwani serikali ya mkoa bosi nani?
unaijumlisha.
Si yeye?
Akihamishwa, kwa sababu ukimwadress mtu akihama, si tuiaddress mamlaka.
Hasa si jitihada anazianzisha yeye.
Basi waziri wa uchukuzi iangalie Singida kwa jicho kidogo kwamba michezo pia ni uchumi.
Lakini sasa hivi hayupo na yuko jimboni.
Kuweka mambo sawa sawa hapo Singida kidogo. Kuwe na mwewe. Hata kunipa zigo. Tutoke hapo tuenzetu kwenye ligi kuu sasa, ambapo ligi kuu ya NBC iliendelea jana, ambapo Mtibwa Sugar ilifanikiwa kuchapa Fountain Gate magoli 2-0. Mara baada hawakufanya vizuri sana kule Kigoma, lakini sasa hivi inaonekana mambo yao yanakwenda vizuri. Katika mchezo huo timu ya Fountain Gate ilisimamiwa na kocha msaidizi Mohamed Laiza Leke huyu ambaye amekabidhiwa timu baada ya aliyekuwa kocha mkuu Dennis Kitambi kutimuliwa. Sasa Lekeru alimtoa, amerudi tena. Haya, huu ni mchezo wa tatu mfululizo kwa Fountain Gate kupoteza tangu kuanza kwa msimu mpya wa ligi kuu ya NBC. Bana, Lekeru karudishwa. Ni kwa wale ambao wamjua alikuwa striker wa timu ya AFC eh?
IFC eh?
Sasa huyu ndo aliyokuwa timu kwenye playoff. Ilipobaki akawekwa pembeni. Akachukua Kitambi. Naona karudi tena.
Nafikiri ni kitu
Baada ya kuwa hakuna taarifa, tuweke sawa hiyo, hakuna taarifa rasmi kwamba amefukuzwa au ameacha yeye, ila tetesi zinasema kwamba ameondoka.
ameiacha timu.
Kwa hiyo taarifa rasmi watatoa wenyewe Fountain Gate. Si tunabaki hapo hapo kwamba Lekeru ndo kapewa.
Yeah, of course, yeah, mechi nilitazama, timu ilikuwa imechoka sana. Na Mtibwa alistahili kupata matokeo kwa sababu Mtibwa alikuwa bora sana kiwanjani mechi ya jana. Wachezaji wa Fountain unaona kabisa walikuwa hoi taabani. Inawezekana labda uchovu pia wa hizi movements za mechi kadhaa ambazo wamecheza, inawezekana pia ikawa imepeleka sababu ya wao kupoteza huu mchezo. Na haya mambo ya kubadilisha, pia inawezekana Leiza yuko pale eh? Lakini timu inapitia changamoto nyingi sana. Nakumbuka kwamba idadi ya wachezaji wachache ambao wanaruhusiwa kucheza na bado hatujapata ufafanuzi sahihi. Je, waliowaomba wamekubaliwa kujiunga na timu kuanza kucheza? Kwa sababu jana pia nimeona idadi ni ile ile ya wachezaji wale wale ambao wamekuwa wakiendelea kucheza kwenye hii michezo mitatu.
Maana hawajakubaliwa.
So hii ndio timu ambayo ina matokeo mabaya kuliko timu nyingine yoyote ya msimu huu. Imepoteza mechi tatu zote. Kwa haya ni matokeo mabaya sana. Na ikumbukwe Fountain Gate msimu uliopita walicheza playoff. Na mazingira yale yale yanaonekana sasa safari hii kama yanawarudia kwenye ukurasa mbaya zaidi.
Lakini walianza hivi hivi
Hawakuanza hivi.
msimu uliopita. Kwanza mechi iliahirishwa kabisa, wachezaji walikuwa hawatoshi.
Hawakuanza hivi, lakini walipoteza mechi ya kwanza, umeona, wakaenda kumfunga Namungo nyumbani.
Baada ya wachezaji wao kuruhusiwa.
Bado
Baada ya pale wakaanza kushinda, wakaanza kushinda, wakashinda sana. So lakini haya ni matokeo mabaya zaidi kwa mechi tatu, kwa sababu hii ndio timu ambayo nafikiri imepoteza michezo mitatu yote.
Yote yes.
So hii ni dalili mbaya, na kutokana na situation ambazo tunaziona au tunazisikia kutokana na Fountain Gate, unaona kabisa wanahitaji uharaka, wanatakiwa kukaa kikao cha haraka cha dharura cha kurescue team mapema, kuweza kuona timu ina shida gani kwa haraka sana, kama shida ni kocha, kama shida ni uongozi, kama shida ni nini, ili kuweza kutatua hii situation, kwa sababu kama itafika hivi Fountain Gate watapoteza mechi ya pili, labda ikakuta Fountain Gate haishindi michezo mitano mfululizo.
Tutakuwa rekodi mbaya sana.
Yani hapo watakuwa wamejipigia muhuri kwamba nyinyi msimu huu ni Wa kuondoka.
Sawa, tutoke hapo tuende kwenye mchezo mwingine ambapo Wajira Tanzania Prisons wamefanikiwa kupata ushindi wa kwanza kwenye ligi kuu baada ya kuifunga KMC goli 1-0. Wakati Dodoma Jiji kwa upande wao wamefunga Coastal Union magoli 2-0 katika uwanja wa Jamhuri pale Dodoma. Bana, Prison kashinda
Coastal ndo amemfukuza sasa mwalimu.
Dodoma.
Coastal Union wamemfukuza mwenyewe.
Coastal ndo amemfukuza ule Mohamed Amir.
Na Dodoma lakini tuliwatabiria hapa, tuzungumza mara mwisho Ijumaa, tulisema Dodoma wana timu nzuri, wanastahili kushinda.
Wale huwa wachelewi. Wana timu.
Na yule Mgaza alifunga goli mechi. Na ambao tuliona kabisa Coast beki kwa hakuna kabisa.
Yaani hapa communication kati ya Oviedo na kipa wake sikuelewa, kwa sababu ule mpira unajua Oviedo ndo kaupeka pembeni unajua. Umeona hapo? Yaani Oviedo ndo kautoa pembeni, umeona?
Sasa alikuwa anasubiri nini ule?
Alafu kipa kaenda kudaka hewa. Alichokifanya Mgaza ni kwenda ili jina lake liandikwe, kwa sababu hata angeacha ule mpira kwa ni goli.
Bado ilikuwa ni goli.
Lakini ndo aligusa kitu kama mwanzo kubadilisha direction kwenda golini.
Ule kaugusa Oviedo. Yaani pale kugusa hivi pembeni, kaugusa Oviedo, yaani Oviedo ndo kampiga chenga kipa wake. Haya. Kwa hiyo unajikuta mazingira kama, na ndio mechi ambayo imemfanya mwalimu Mohamed Amir nafikiri kuachana naye.
Watu wakasema bana basi. Lakini kama anaondoka
Ni
Coastal kati mmoja mjini tu hapa.
na
Kuvumilia ngumu. Kufungwa. Mtu alifungwa mechi moja tu.
kuvumilia ngumu.
Baba.
Ondoka, tuachie timu yetu. No. KMC na wenyewe ndugu yangu
Kwa mpaka saizi timu ngapi hazina mpaka sasa hivi, manake tunazungumza ni Coast
makocha wawili.
Rasmi rasmi ni Coast na Simba.
na Coast, Fountain na Simba.
Fountain sio rasmi.
Fontes bado hajathibitisha? Bado hajathibitisha.
Sio rasmi, hatuna taarifa.
Of course hajathibitisha, lakini sasa
Kama Kitambi ameacha mwenyewe au amemwachisha kazi. Maana kuna kuacha mwenyewe
Au ameachana. Unajua kuna kuacha, kuna kuacha, kuna kuachana.
alafu kuna kuachana.
Hiyo ni tofauti ujue.
Kitambi nafikiri kaondoka, anasikia hajasikilizwa.
Sasa hiyo kusikia tunaachana nayo.
Yaani kwa
Sisi tunataka rasmi.
Ndo hayupo kwenye timu.
Tunasubiri watu waambie.
Ambie wao waseme. Yaani
Inaweza kama mtu ana msiba.
akapata hudhuru tu.
Si
Kwa hiyo tuseme
Yule binadamu.
binadamu.
kwa timu tatu sasa hazina kocha.
Timu mbili ndo hazina kocha na Simba ndo hawana kocha.
Coastal Simba.
Fountain Gate.
Rasmi kabisa na yaani mtu akitaka ushahidi sasa hivi umpelekee unampelekea.
Fountain Gate bado kwa sababu wamebaki nayo taarifa yao ndani, labda wanajadiliana, wanaweza waka
Na TRA wanatafuta kocha.
Nimeona tangazo la kocha na CEO.
Kwa hiyo wenyewe timu ya 4 au?
Haijafukuza.
Timu yenyewe timu ya 3 au?
Haijafukuza.
Si wanatafuta kocha?
Hawajafukuza bado.
Sasa kutafuta anaweza akawa msaidizi.
Kutafuta kocha na kufukuza jambo jingine.
Kwa nini? Au huyu aliyopo akawa
Pale
Yule awepo anakuwa
msaidizi.
wamesema kocha mkuu.
msaidizi.
Si wewe umeisha ni majukumu.
Aliyekuwepo anaweza akashushwa akawa msaidizi.
Akawa msaidizi.
Haja utasema kafukuzwa.
Hajafukuzwa.
Au akapandishwa kama mkurugenzi wa ufundi.
Kama wakati fulani nani Yanga walikuwa wanafanyaga sana hivyo.
Msimu unaeka eka.
Sijui umeelewa. Na wanatafuta pia na CEO. Kwenye ile barua yao nimeisoma, wanatafuta pia CEO wa timu. Kwa pambana kijana.
Wanajipanga vizuri.
Si unajua TRA hamna shida.
Ile timu huu mfumo.
Haya, tutoke hapo sasa. Kuna michezo miwili ambayo inakwenda kufanyika kwa siku ya kesho na yenyewe tuipitie hapa, ambapo ligi kuu itaendelea kesho Septemba 30 kwa michezo miwili katika viwanja viwili tofauti. Mchezo mapema utakutanisha Walimu Alizeti Singida Black Star ambao wenyewe watakuwa nyumbani wakicheza na Mashujaa, na mchezo huu utachezwa uwanja wa KMC Mwenge, Dar es Salaam. Na kuelekea kwenye mchezo huo makocha walizungumza, na baadaye siku ya kesho saa 10:15 Mbeya City watacheza na Young Africans. Na kuelekea kwenye michezo yote hii miwili makocha wamezungumza, tukapate taarifa hiyo. Na taarifa hiyo itakapokuwa tayari utakuja naye tena hapo baadaye. Lakini tuende kwenye fainali ya mashindano ya golf ambapo baadhi ya wachezaji wa mchezo wa gofu nchini wamesema wanaamini ili kufanya vizuri katika mchezo huo na kuleta mafanikio zaidi kimataifa, mashindano ya ndani yatakuwa kuongezeka ili kuwajengea ujuzi zaidi. Mwandishi wetu Teresia Mwanga ametuandalia taarifa zaidi kutoka kule Morogoro.
Wakiwa katika fainali za mashindano ya gofu ya Lina PG Tour mkoani Morogoro, Wachezaji hao wamebainisha kuwa uwepo wa mashindano ya ndani yamekuwa na mchango wa kuwajenga ili kufanya vizuri zaidi, huku mipango ya kukuza mchezo huo nchini ikiwekwa bayana.
Tunahitaji mashindano mengi. Wenzangu maprofessional na mimi pia nchini tunahitaji tupate wadhamini wa kuweza kutuongezea mashindano yakawa mengi kuliko haya matano tu tunayocheza mwaka mzima. Tungeweza kupata mengi zaidi, ingetuandaa vizuri kisaikolojia, tungeweza kuperform better.
Hamasa imekuwa kubwa baada watu kupata elimu. Awali ilikuwa inaonekana gofu ni mchezo wa watu wa kipekee au matajiri. Dhana hiyo ni potofu. Mchezo wa gofu ni mchezo wa watu wowote.
Mashindano haya ana categories kama tatu hivi muhimu ambazo ni wachezaji wa kulipwa ambao tunaita professionals, alafu tuna elite amateurs ambao ni amateur ambao wa kiwango cha juu, alafu tuna subsidiary. Hiyo subsidiary na category mbalimbali kuanzia wachezaji wa kawaida, ladies, senior, junior, wote wameshiriki hapa. Malengo yetu huwa mwisho wa mashindano haya, mwisho wa msimu, tunapata wachezaji wawili bora kwa upande wa professional na mchezaji mmoja bora kwa upande wa amateur ambao wanapelekwa kushindana kwenye mashindano makubwa Dubai.
Wachezaji wawili bora wa fainali za mashindano ya Lina PG Tour wanatarajiwa kwenda nchini Dubai kwenye mashindano makubwa kuwakilisha Tanzania. Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Shukran sana Teresia Mwanga kutoka Morogoro. Tunatoka hapo sasa tunakwenda kwenye mchezo mwingine ambapo shirikisho la mchezo wa pedeli tennis Tanzania TPF imetoa elimu ya mchezo huo mpya nchini ambao utasaidia kuchochea ukuaji wa maendeleo ya padel, huku ukitarajiwa kutoa fursa kwa Tanzania kupata vipaji vipya vitakavyotumika kwenye mashindano ya ligi ambayo yanatarajiwa kuanza ndani ya mwezi Novemba. Mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho la padel Tennis Tanzania ambaye pia ni mkufunzi wa mchezo huo Stefano Maseli pamoja na mmiliki wa kituo cha padeli wameelezea umuhimu wa mchezo huo utainua Tanzania katika sekta ya michezo.
Padel is a sport, a sport that comes from a mix of tennis, squash.
Padel ni mchezo unaotokana na mchanganyiko wa mchezo kama tennis, squash na sasa ni mchezo maarufu sana duniani. Tumeamua kutoa nafasi hii kwa watu ili kutoa uzoefu wa kucheza mchezo mpya, hivyo Tanzania itanufaika na uwepo wa mchezo huu hapo mbeleni. Ni muhimu sana, na mnajua hivi sasa mchezo kama mpira wa miguu na michezo mingine imekuwa na ushindani mkubwa, kwa hiyo padel inaweza kutoa nafasi mpya na kufanya vizuri.
We can have a good opportunity to do something good.
There is 12 courts across Dar es Salaam and 5 courts in Zanzibar already. But it's a sport that is
Tuna viwanja 12 Dar es Salaam na viwanja 5 Zanzibar, lakini huu ni mchezo unaokua kwa kasi sana hivi sasa, hivyo watu wana shauku kubwa na mchezo huu kwa jinsi unavyochezwa na kushindana. Hivyo sisi tupo kuwapa uzoefu wachezaji wa mchezo huu ili kufikia daraja la juu kama wachezaji wa kulipwa. Pia tumeamua kuanzisha ligi ili kutoa nafasi kwa wachezaji wachanga. Pamoja na hayo, kutakuwa na ligi ya kwanza ambayo itaanza mwezi Novemba, na sasa tuko kwenye mchakato wa kupanga timu kwa kila mmiliki na tutashindana, na ndio maana tukaja na wazo la kutumia majina ya utamaduni wa asili ili kutengeneza hali ya shauku na mvuto zaidi. Majina kama Tembo, Simba, Kiboko. Naamini msimu ujao tutafanya vizuri zaidi, kwani tutazihusisha timu nyingi zaidi zikiwemo za Arusha pamoja na Zanzibar. Hivyo ni mchezo unaokua na tunataka kukua nao katika misingi yake.
in the country, and we are there to grow together with it in a structured way.
Si unajua kiboko ni kama symbol ya Tanzania. Sisi hapa wageni tunafurahi kwenda, kama jina la ligi ni Safari, tumefikiri kwamba okay, kama ni Safari labda tuchukue jina la mnyama moja ni kiboko, alafu kiboko ni symbol ya nguvu, ya imara, na tunafikiri labda Kama tunachagua kiboko tutacheza kama viboko. Bado nadhani ni opportunity kwa Watanzania wote kuingia kwenye mazoezi, kuanza kuwa labda mchezo wa kimataifa, kwa sababu naona Watanzania wanapenda sana mpira, wanapenda sijui labda cricket, lakini bado ni mchezo mpya katika Tanzania. Ni fursa ya labda kuingia kwenye international competitions, kurepresent. Sijui kama nimekosea, lakini wiki iliyopita nadhani kuna one runner, nimesahau jina lake, Simbu, Felix Simbu ameshinda International World Cup au ile kitu marathon. Yes, so ni fursa kwa Watanzania wote kuingia kwenye new sport. Sijui, unajua kwa sababu tupo wanane sasa, inabidi labda watu waje waangalie game kwanza, kama wameipenda watajaribu, wataingia game la kwanza kutesti. Si unajua kama kila sport inabidi mtu ajaribu kwanza, alafu akishapenda akishafurahi ataweza kuingia na nguvu.
Hiyo ni kuhusiana na mchezo wa pedal tennis. Kwa unaonekana kwa ukiutazama ni kama squash imechanganywa na tenesi kufomu mchezo mpya hivi. Kila la heri, tunasubiri uanze ili tuuone kwa sababu ni mchezo mpya, mimi pia sijauona. Ndo nauona hapa, pamoja na kukaa kwenye mji ambao una michezo mingi. Unajua mji wa Arusha bana, gofu ipo, jimkana pale, tennis ipo, squash ipo, volleyball ipo, michezo yote Arusha ipo, rali ipo, riadha ipo. Kuna mikoa mingine bana, kuna baadhi ya michezo wanaiona kwenye TV.
Kweli, kutokana na mazingira yao pia.
Kutokana na mazingira pia ambayo umekula. Si kosa la huyo mtu, ndipo alipozaliwa, sio kosa lake. Lakini ndo hivyo. Huu mchezo mimi niseme tu siujui.
Pedeli.
Pedeli tennis.
Pedeli tennis. Kama kabadi kabadi tu. Au?
Bora hata kabadi tushaijua. Bana, wakati tunasubiri kuungana na mwenzetu Kakuru Msimu, na atakapokuwa tayari moja kwa moja tutaungana naye kwa sababu yeye yuko kule Mbeya. Kuna mchezo kati ya Mbeya City. Mbeya City wanacheza na Young Africans. Bonge moja la mechi.
Yeah, of course. Mechi nzuri. Mechi ambayo natarajia kuona yalikuwa yanazungumzwa. Na bahati nzuri Andabwile anarudi nyumbani. Na
Kuna chochote sasa Andabwile kwamba akirudi nyumbani.
manake
So alisema wabandike bango pale. Alikamwe alishauri liweke bango pale.
wafuasi itabidi warudi kuja kumsupport mtoto wao, umeona, kwenye hayo mazingira. So lakini Mbeya City ni mechi ngumu kwao, na wenyewe hawana matokeo mazuri na watalazimika kufanya kitu. Malale 50 Kea ni lazima afanye calculation zake vizuri. Hawa ni Young Africans na wapo kwenye hizi nyakati, inawezekana kama itatokea Malale 50 atapata alama zile fununu alizokuwa anasema bwana Kinga Mkono hazitatoboa, lakini so far tunategemea kuona mchezo mzuri kwa sababu pia Malale ameiandaa timu vizuri na inaonyesha ushindani, lakini bado hajitoshelezi kwa kuitazama mechi kadhaa Mbeya City kuona kwamba inatosha kuimudu Young Africans.
Pamoja na kwamba wameanza vizuri.
Yeah.
Sawa.